Vitabu hivi ndivyo ambavyo manabii waliweza kuvitumia, na mpaka leo hii Waislamu wanapatikana katika dunia, na vitabu hivi hivi baadhi yake ndio vimetumika leo hii wanapatikana wasiokuwa Waislamu katika ulimwengu. Kitabu cha nne ni kitabu cha Qur'ani ambayo amepewa Nabii wa Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambayo Qur'ani hii vile vile imeteremshwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo imeteremshwa sura 88 ikiwa ni jiji la Makkatul Mukarrama, kisha sura 26 akateremshia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika mji wa Madinatul Munawwara. Zote zinakuwa ni sura 114, zinafinikwa na juzuu 30. Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hivi ndivyo vitabu ambavyo tulitumia katika uwanja. Labda tukitoka nje kidogo, tutazama kwenye mambo ya historia za ulimwengu, historia ambazo jana nilizianza kwa mukhtasari ndani ya Biblia na nikaahidi kwamba tutazungumzia siku ya tatu, ambayo siku ya tatu biidhnillahi ni kesho. Leo napenda kidogo niangalie aya mbili tatu kidogo. Wako watu katika ulimwengu ambao wanasema dini si chochote, dini haipeleki mtu mahali popote, lakini vitendo ndiyo vinampeleka mtu mahali popote. Wanasema imani peke yake inatosha bila ya dini. Lakini kwanza, msomaji, hebu tutembee kidogo kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:20 inasemaje mwalimu?
Kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari wake wa 6
Aya ya 20.
aya yake 20 nasema, E Timotheo,
Ndiyo Biblia inaanza kuonya, ewe Timothy, endelea,
ilinde hiyo amana,
ilinde hiyo amana. Yani neno la Mungu siku zote unapoishi, unapokuwa, lilinde neno la Mwenyezi Mungu. Endelea.
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Ndiyo Timotheo anaonywa ajiepushe na maneno yasiyo ya dini.
yasiyo na maana.
Maneno ya dini, maneno yasiyo ya dini yoyote hayana maana. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba maneno yoyote yasiyo ya dini kwa Mwenyezi Mungu hayana maana. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana dini, maneno yake kwa Mwenyezi Mungu hayana maana. Ili maneno yetu yawe na maana, lazima tuwe na dini. Hasa dunia hivi sasa imejaa dini nyingi sana. Ulimwengu uko na dini zaidi ya 10,000. Watu wanaabudu vitu mbalimbali. Wale wenye kuabudu ng'ombe na wanaamini ng'ombe ndiye Mungu. Kuna wale wanaabudu moto, wanaamini moto ndiye Mungu. Kuna wale wanaabudu shetani, wanaamini shetani ndiye Mungu. Kuna wale, yani watu wanaabudu vitu tofauti tofauti. Lakini swali, je, ile dini ambayo inamwabudu Mwenyezi Mungu hasa inaamrisha mtu kumwabudu Mungu ni ipi? Je, ng'ombe anaweza kuwa Mungu? Je, vitu vingi sana vyenye kuabudiwa vinaweza kuwa Mungu? Kuna wengine ndugu zetu kiubinadamu nao vile vile wanamwabudu Bwana Yesu na wanaamini Yesu ndiyo Mungu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tumeweka mkutano huu ili tuyachambue moja baada ya nyingine. Mwalimu, twende 2:213 inasemaje Qur'an?
Sura ya pili aya yake 213, kitabu cha Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Inasema sura ya pili aya 213 Qur'ani.
Vipi Qur'ani?
Naam, inatuambia watu wote
Watu wote duniani,
walikuwa wa dini moja ya haki.
yani Qur'ani inatangaza ulimwengu mzima watu wote walikuwa na dini moja ya haki.
Dini hii haijatajwa ni dini gani?
Aliyokuja nayo Nabii Adam,
Dini hii haijakuja na Muhammadi wala haijakuja na Bwana Yesu wala haijakuja na yeyote, bali mzee wetu wa kwanza Nabiullahi Adam alayhi salam ndiye kaja na dini ya namna hii, haijatajwa. Endelea na aya.
kisha wakakhtilifiana.
Biblia Qur'an nasema kisha wanadamu wakaiona dunia iko tamu, wakajitengenezea dini zao tofauti tofauti, wakakhtalifiana. Endelea.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema
Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu alipoona wanadamu wameanza kwenda hivi na hivi, akawaleta manabii watu wao habari njema. Endelea.
na waonyao
Na waonyao. Endelea baba.
na pamoja nao
Pamoja nao manabii hawa
akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki.
wakateremshiwa vitabu Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani ili kuibainisha haki duniani, ili wanadamu warudishwe kwenye dini yao ile moja ya haki aliyokuja nayo baba yao Adam kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa dini hii ipi? 42:13 mwalimu.
42 sura 42 aya yake 13 kitabu cha Quran Suratu Shuara aya yake ya 13 inasema hivi:
Ndiyo. Nasemaje? Ndiyo. Soma. Ndiyo.
amekupeni sharia ya dini ile ile
Huyu anaambiwa maneno haya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, tumekupatieni nyinyi Waislamu sheria ya dini ile ile. Haijatajwa hiyo. Endelea.
aliyomuhusia Nuhu
Dini iliyokuwa na Adam ndiyo dini anapewa Nuhu. Endelea.
tuliyokufunulia wewe,
Na ndiyo dini anafunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Endelea.
na tuliwahusia Ibrahimu
Ibrahimu pia alipewa dini ya namna hii.
na Musa,
Musa pia akapewa dini ya namna hii.
Isa yani Yesu,
Yesu pia akapewa dini ya namna hii.
kwamba simamisheni dini
Mungu akawaambia nini? Yaani nyinyi manabii wangu, shikamaneni na hii dini moja ya haki,
wala msifarikiane kwayo
wala msitofautiane manabii.
kwa ajili ya dini.
Haiwezekani Mungu awe mmoja alafu manabii wawe na dini tofauti, haiwezekani. Lazima hapa kuna matatizo. Tatizo lililoko, aidha Waislamu wamekosea mahali ama aidha Wakristo wamekosea mahali. Hapa lazima ndio tumeweka mkutano huu ili tuweze kuiangalia haki iko mahali gani. Hii dini mpaka sasa hivi bado haijatajwa, lakini tunajiuliza, ikiwa anasema Mwenyezi Mungu dini hii ndiyo kampatia mpaka Mtume Muhammadi, hii dini kwani Muhammad alikuwa wa dini gani? Alikuwa wa dini ya Kiislamu. Je, na sisi tuko wa dini ya Kiislamu? Kwa hiyo inamaanisha wale wanabii wengine wote walikuwa Waislamu? Hapa lazima tuangalie kidogo. Hebu nenda 3:19 Qur'an.
Bila shaka,
Bila ya shaka ndiyo.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Dini gani? Umeona maneno haya? Kumbe Mwenyezi Mungu anasema bila shaka ile dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabiullahi Adam alayhi salamu, kumbe ni dini ya Uislamu. Je, ikiwa dini ya Uislamu, mbona ulimwengu uko hivi? Kwa nini wengine wanaenda upande huu na wengine wanaenda upande huu? Tatizo liko wapi? Hapa ndiyo mahali ambapo, hebu kwanza nione mikono ya Waislamu juu. Kama ni Muislamu naomba mkono wako juu tafadhali. Kama wewe ni Muislamu naomba mkono wako juu. Kama wewe ni Muislamu mkono juu. Kama wewe ni Muislamu mkono wako tafadhali. Kama wewe si Muislamu acha mkono wako chini. Haya, sawa sawa. Ndugu zetu wa Kristo wapenda amani, Mkristo wa kweli naomba nione mkono wake juu. Ndugu yangu yeyote Mkristo ambaye anakiri Yesu ni Bwana, kijana mwenzangu pale, mwingine yuko hapa, mzee wangu yuko hapa, mwingine my brother, oh, My brothers leo ni wengi sana. Tena kijana mzuri, kijana ameweka macho nne. Kijana, habari yako? Hebu tusalimiane kakaangu kidogo. Njoo njoo tusalimiane. Mbaonzo hula msane mkomue. Haya, basi acha salimie huyu kijana mwenzangu hapo nyuma ya mwenye. Njoo kakaangu tusalimiane hapo. Huyo brother hapo nyuma ya mwenye baiskeli. Njoo my brother tusalimiane kidogo. Kwa nini mmekataa tusalimiane? Kwani Mkristo na Muislamu ni maadui? Kristo na Muislamu sio maadui. Hebu tusalimiane mzee wangu. Mkristo na Muislamu ni mandugu bwana. Haya we, mbona huyu anakuja huyu ameuawa? Haya, nimesalimiana naye. Habari yako? Habari ya nyumbani?
Salama salama.
Poa kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Isaac Muswi.
Isaac Muswi. Msalimie mwalimu wangu pale. Mwalimu, msalimie mzee Muswi.
Mzee njoo nisalamie pia mimi.
Haya, sawa Mr. Muswi. Unajua kule Vanga ukisema swi umesema samaki. Swi.
Isaac, habari yako?
Hebu kaa kidogo babangu pale tusalimiane mawili matatu. Haya, nawauliza nyinyi vijana mmekataa tusalimiane. Mzee amekatwa kichwa. Hebu mpatie maiki mwalimu. Habari yako mzee wangu?
Sijambo.
Sheikh Suleiman, njoo kidogo. Ile speaker igeuze hivi. Ili kipiga pale inafanya swi. Umesema majina kamili waitwa nani?
Mimi naitwa Isaac Muswi.
Isaac Muswi.
Ndio.
Nyumbani ni wapi?
Mimi ni mtu wa Makueni.
Makueni, sehemu za Ukambani.
Ndio.
Karibu sana kwenye mkutano wetu.
Nashukuru.
Unauonaje mkutano wa Waislamu?
Ni mzuri sana.
Kabisa. Mimi ni Muislamu na wewe
Mimi ni Mkristo.
mshiriki wa kanisa gani?
AIC.
AIC.
Ndio.
Wajua itabidi meza yenu isonge nyuma kidogo mwalimu. Inagonga sana hiyo speaker, inatunyima raha. Saidiana wale walimu, meza isonge pale nyuma kidogo. Niweze kuzungumza vizuri na mzee Muswi hapo hapo. Hapo. Niweze kuzungumza na mzee Isaac Muswi. Hapo inaonekana wazungu wamekuwa wengi sasa. Alhamdulillah. Season iko juu. Mzee Muswi,
Ndio.
ni nini pengine uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Ningependa kuwauliza.
Karibu sana, ujisikie huru, uliza.
Swali langu ni hii. Mimi ninatatizika sana maana naona kila dini inalaumu mwenzake.
Ndio.
Na Uislamu mimi ningetaka kujua kuelewa, maana kuna kitu kinatatiza, yaani kuna tatizo kuhusu kila jambo nasema ni Muislamu. Sijaelewa hii maana ama kumaanisha Muislamu inamaanisha nini, kwa sababu kama vile tunapokwenda kanisani tunaambiwa kwamba Uislamu hapo hatuna Uislamu. Ningetaka kuelewa Uislamu ni nini, maana niweze hata unajua kitu kabla hujaelewa mzuri lazima uweze kufuata, lazima uelewe na upewe njia ya kueleweka. Sasa hapo ndio nataka kujua ni nini tumaanishe Uislamu haswa ni nini na maanisha nini?
Kanisani unaambiwa Uislamu ni nini?
Kanisani hakuna mafunzo ya kufunzwa mambo ya Uislamu.
Kwa hiyo lengo lako wataka ujue Uislamu ni nini.
Inamaanisha nini? Si nini, bali inamaanisha nini?
3:19 Holy Quran. Uislamu ni nini? Mpe mwalimu akusomee. Naona dadangu ile wa jana amefika, apate kiti vizuri, akae pale kando atulie. Sheikh Suleiman, chukua hii kiti mwekee dadangu alikuwa hapa jana, yule pale mwekee kiti pale. Mwalimu soma haya.
Bila shaka,
Mpelekee akae vizuri. Angalia andiko mzee linasemaje.
bila shaka,
Muonyeshe mwalimu.
bila shaka
Anasonga mzee Muswi vizuri.
dini ya haki,
Muonyeshe babangu aone vizuri, kakaangu mzuri. Haya dada, karibu kwenye kiti chako hicho dadangu mzuri. Dadangu kutoka Nyanza yule. Karibu ukae pale. Soma haya bila shaka.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni dini gani? Haya, mpe mzee. Umeiona hiyo aya mzee?
Nimeona hiyo haya.
Hiyo aya inasema Uislamu ni nini?
Ndiyo dini ya haki.
Kwa hivyo wewe umeuliza Uislamu ni nini? Kitabu kimekujibu Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, tena dini ya haki.
Ya haki.
Umeelewa vizuri sana.
Nimekuelewa.
Je, Ukristo ni nini?
Ukristo pia naamini kwamba ni dini ya Mungu. Sisi tunaamini namna hiyo.
Ushahidi kama vile nimeonyesha.
Ushahidi ni kwamba ingawa sikuangalia Biblia kwa wakati, kama ningekuwa nimeshika hata mimi ningekwambia ushahidi. Lakini ushahidi ni kwamba tunafuata walimu wetu, ni kwamba Yesu mwenyewe anasema kwamba yeye ndiye njia na yeye ndiye ukweli na ndiye njia ya kwenda kwa Mungu. Hakuna aendaye kwa Baba ila mimi. Yesu mwenyewe anasema namna hiyo.
Ngoja kidogo, hiyo ni sehemu ya pili, tutaingia na walimu wenzangu wapo wote Waislamu.
Ndio. Haya. Ndio.
Nilisema jana, atakayefika Ustadh Hassan Kariuki yuko hapa, ambaye nilikuwa naye jana. Vile vile Ustadh Anwar ndiye yule pale anasoma, alafu Ustadh Yahya ndiye huyu amekaa hapa. Kwa hivyo wageni wote wamefika, alhamdulillah. Wewe kama uko mbali hautafaidika, karibia uje ufaidike. Mwalimu
Naam.
1:16 kitabu cha Mathayo
1 mstari wake wa 16 kitabu cha Mathayo.
inasemaje?
Wanasema Matthew.
Mzee Moswi, sikiliza hilo andiko vizuri, alafu tujadiliane polepole, nikupe mwalimu mwingine.
Kitabu cha Mathayo mtoza ushuru 1 mstari wake wa 16.
Inasemaje?
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu, Yesu aitwaye Kristo.
Yakobo akamzaa Yusufu, mumewe nani? Mumewe Mariamu. Ndiyo, ndiyo. Aitwaye nani? Haya, mpe mzee.
Aha.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini?
Sio dini.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mzee Muswi hana nini?
Kwa hivyo unaweza kusema mimi sina dini ama Yesu ndio hana dini.
Sio mimi, wewe ndiyo hauna.
Ni sawa, mimi nitakubali.
Kwani jina la mtu linaweza kuwa dini?
Jina la mtu haiwezi kuwa dini.
Sasa mimi na kuunga mkono 14:6 kitabu cha Yohana.
Yeah. Aha.
Pole pole tu.
14:6 kitabu cha Yohane inasema hivi,
Vipi?
Yesu
Akafanyaje? Ndiyo.
akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi.
Mwalimu, mimi 14:6.
14:6 anasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yeyote ila patie mzee. Andiko hilo Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Aha. Aha. Ndio.
Mtu hawezi kwenda kwa Mungu, lazima apitie njia ya nani?
Yake.
Aliposema mimi ndimi njia alimaanisha nini?
Alimaanisha hakuna aendaye kwa Mungu ila yeye. Kwa sababu unapofuata maneno yake na sheria zake, umepata njia ya kwenda kwa Mungu.
Je, very good. Kwa hivyo ili upate kwenda kwa Mungu lazima ufuate mienendo na tabia na maneno ya nani?
Ya Yesu.
Asante sana.
Ndio.
Je, wewe unayafuata?
Siwezi kukwambia nafuata, maana wewe huwezi kuelewa mimi naenda namna gani.
Kweli kabisa.
Ndio.
Sasa mimi napenda mimi na wewe tumuweke Yesu hapa, tujifundishe kwake.
Ndio.
Unasemaje?
Hapo ni kweli.
11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifundishe kwangu, mimi Yesu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole tena mnyenyekevu wa moyo.
Moja na nani? Patie mzee.
Haya.
Yesu anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, tujifundishe kwake.
Ndipo.
Sawa, tunaanza
Ndio, hapo ni sawa. Haya, tuanze.
tunajifundisha kwa nani?
Kwa Yesu.
Akituelekeza kanisani mafundisho yake, itabidi mimi na wewe sote tuende wapi?
Ndio. Kwa Yesu.
Wapi?
Kwa uzima.
Nakwambia hivi, Mafundisho tunayojifundisha sasa hivi yakituelekeza tuende kanisani, utanikaribisha huko?
Ndio. Ndio.
Na mafundisho yakituelekeza tuende msikitini, uko tayari kuja?
Uko ikiwa ndio niko tayari kuja ikiwa nitakubaliana nao.
Uko tayari eh?
Niko tayari.
Haya, sasa tufanye hivi.
Yeah.
Tunaanza fundisho la kwanza, sawa?
Sawa, hebu tuanze.
4:10 Mathayo.
4:10 kitabu cha Mathayo
Tunajifundisha fundisho la kwanza.
inasema hivi,
Vipi?
inatuambia
Muswi, angalia Biblia.
ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani,
Ndipo Yesu nenda zako shetani, kwamba
kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
vipi? Ehe, mpatie mzee. Mzee,
Aliyeambiwa nenda nyuma yako shetani, nenda mbali shetani ni nani?
shetani alipeleka Yesu, alipandishwa nyikani ili akajaribiwe na muovu shetani.
Ndio.
Akafunga siku 40, kisha Yesu akaona njaa.
Ndio.
Mjaribu akamjia akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate.
Ndio.
Akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Akaambiwa tena, kama wewe ni mwana wa Mungu, jirushe chini huko, maana iliandikwa atakutumia malaika. Yesu akasema, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Hebu Bwana Mungu wako.
Sawa eh?
Hapo ni sawa.
Ibilisi akamwambia Yesu, tazama, milki hii yote ya ulimwengu nitakupatia wewe, lakini inama chini unisujudie. Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie nani?
Tani. Mungu peke yake.
Kwa hivyo Yesu anasema ili umwabudu Mungu lazima ufanyeje?
Kuabudu Mungu peke yake.
Ukiwa umefanya nini?
Nikiwa ninaabudu Mungu.
Ukiwa umesujudu, sawa?
Nikiwa nimesujudu ndio.
Wewe unajua kusujudu ni nini?
Kusujudu ni kumwomba Mungu.
Vipi?
Kuswali.
Vipi? Maana kusujudu kitendo.
Kuswali unapiga magoti, unainama, unamshukuru Mungu.
Oh, ndio kusujudu huko eh?
Ndio kusujudu.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Hebu tuwaulize manabii, mwalimu mpe kidogo. Nenda Kutoka 34:8.
Musa akafanya karaka,
Hebu angalia huyu kijana, nzoka simuiva. Vala kofia mzee nzoiva. Pate thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh Kasim huyu bwana, alhamdulillah. Musa akafanyaje?
Musa akafanya karaka,
Aya, rukuu Sheikh, shika magoti rukuu. Unasujudu mbona? Rukuu bwana. Simama. Arudi pale, usimkae pale. Changu yuko hapa. Musa akafanya karaka. Haya, fanya karaka mwalimu, angalia huyu.
Musa akafanya karaka,
Ehe. Twende. Musa akafanya rakaa. Sawa kabisa.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake,
Sami Allah. Sawa kabisa, sami Allah. Ngoja kidogo mwalimu. Sami Allahu liman hamida, sawa. Twende.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu akaabudu.
Ndiyo. Haya, mpe mzee. Umeiona hii?
Nimeona hiyo.
Kumbe kusujudu ni kichwa kiende mpaka wapi?
Ardhini.
Mpaka wapi?
Mpaka ardhi.
Mnafanya hivi kanisani?
Hatufanyi hivyo.
Sawa kabisa. Kati ya wasiokuwa Waislamu na Waislamu ni kina nani wanaabudu hivi?
Ni Waislamu.
Kwa hivyo Waislamu wanafuata sheria ya nani?
Wanafuata sheria ya Muhammad.
Ya Yesu.
Yesu hakuinama.
Yesu hajainama. 36, 26, 36 Mathayo. Yesu hakuinama. Hebu tumuangalie. Kuja tena changu hapa. Yesu, mimi nimekuonyesha ya Musa.
Akaenda mbele kidogo.
Sasa Yesu mwenyewe ndio huyu. Huyu hata tutakuita changu au utakuwa Yesu na utakuwa Musa kuanzia leo.
Yesu
Sasa angalia, Yesu
akaenda mbele kidogo,
akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli
akaanguka kifudifudi hata wapi?
hata nchi, akaabudu, akaomba akisema, Baba yangu.
Akapatie.
Yesu huyo si Yesu. Yesu huwezi kufananisha.
Mosi, Yesu ameenda mbele kidogo, sawa? Akafanyaje?
Akaambiwa kifundifundi
Kichwa paka wapi?
chini ya ardhi,
Musa kichwa paka wapi?
chini ya ardhi,
Waislamu kichwa paka wapi?
chini ya ardhi.
Wakristo
Yesu alisema huwezi kufananisha nini. Yesu
alisemaje?
alisema huwezi kuchukua nguo ya kukuukuu ukafunika ukaweka nguo nyeupe. Kwa hivyo huwezi kufananisha mambo ya Yesu na Bwana. Uliza swali
Ngoja. Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa nani?
kwa Mungu.
Hilo fundisho la kwanza limetuelekeza kanisani au msikitini?
Ndio umenieleza kwa Mungu.
Hilo fundisho
Sasa tunatoka kwa mkanisa, tunatoka kwa, lakini sasa tunafuata hiyo maneno ya Mungu vile anasema yeye mwenyewe.
Mungu anasemaje?
Mungu anasema, Yesu anasema uabudu Mungu peke yake.
Very good. Na ili kumwabudu Mungu peke yake paka ufanyeje?
Ni kulingana yeye mwenyewe kuna njia yake ile alitoa, akasema, akawaambia wanafunzi wake, na tunafuata wanafunzi wake vile aliwaonyesha njia ya kuabudu Mungu mpaka upige makoti, ndio mpaka upige makoti na ushukuru.
Njia ipi? Vipi? Aya gani? From Genesis to Revelation.
Kwambia mimi hiyo sijaichunguza kwenye Biblia. Kama ningekuwa nayo nimeichunguza, kwambia hata ningekueleza.
Angalia kidogo.
Haya.
Wanaume pale tuondoke, au ni dada za wenyewe na ni wake wa wenyewe. Turudi upande huu tafadhali. Hawa anasema hawa walio upande huu. Hawa ndugu zangu wanaume wote turudi upande huu. Hapo tuachie kina mama wakae. Hapo kwenye mti wenye maspika pia ni sehemu ya kina mama hapo. Naomba kina kaka mrudi huku nyote. Tuwapishe kidogo dada zetu pale wajibi nafasi. Mzee Musi, mimi nimekuonyesha kiasi Mungu alivyoniwezesha.
Ndio.
Namkaribisha mwalimu mwenzangu wa pili ili aweze kufika, Ustadhi Hassan. Karibu upite kidogo hapa mwalimu. Muelimishe huyu ndugu yangu, alafu na dada yetu pale jana alikuwa na mada ya ubatizo, na yeye pia tumuelimishe, huenda Mungu akampa hidayah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee wangu habari yako?
Sijambo sana.
Ndiyo.
Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki.
Mimi naitwa Isaka Musui.
Ehe.
Ndio.
Na mimi ni Muislamu kama Yesu, kama Ibrahimu, kama Musa, kama Suleimani, kama Daudi, kama Nuhu.
Ndio. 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 Ndio.
Na wewe
Na mimi pia ni Mkristo.
kama nani?
Kama mimi siwezi kulingana na watu walio mbele yangu, mimi nasema mimi mwenyewe najiamini kwamba mimi ni Mkristo.
Oh, wewe ni Mkristo. Asante sana. Sasa swali yako ni gani unataka kuniuliza mimi?
Swali niliuliza. Sababu hiyo swali niliuliza, mnasema inasemekana kwamba Abrahamu alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu,
Ndiyo. Ndiyo.
Muhammad alikuwa Muislamu.
Ndiyo.
Sasa swali langu ni kuuliza kwamba ikiwa Yesu alikuwa Muislamu, maana yake mpaka tuelezwe tuelewe hii maana ya Uislamu ndio tuweze kuelewa tupate njia ya Uislamu inamaanisha nini, ili sasa ndio tujue Abrahamu alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu. Yesu ni wa mbele kupita Muislamu, kupita Muhammad, lakini sasa imekuwa sisi tulikuwa tunafikiri Muhammad ndiye alikuja na Uislamu na mnasema Yesu alikuwa Muislamu. Sasa hapo sikuelewa. Hapo sasa ni utueleze ukweli uko wapi?
Haya. Mzee wetu wewe mzuri sana.
Ndio.
Na maswali yako ni classic, ni maswali mazuri kabisa.
Ndio.
Kwanza wewe unataka ufafanuliwe. Uweze kujua hii watu hawa walikuwa Waislamu vipi ama sivyo?
Ndio.
Short and clear, mambo rahisi tu mzee wetu.
Bwana.
Sasa kwanza neno Uislamu najua maana yake.
Ndio nilikuwa nataka kujua.
Asante sana, very good. Neno Islam ni neno la Kiarabu. Step 1. Neno hili ukiilete katika lugha ambayo tunafahamu sisi, kwanza tunaanza na Kiswahili, sawa? Ina maana kama tatu.
Maana yake ya kwanza ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kunyenyekea.
Unakuwa mnyenyekevu wewe kwa Mola wako.
Ndio.
Maana ya pili ni kuwa na amani na Mola wako, ama ni amani. Sawa?
Sawa.
Maana ya tatu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, ama kujisalimisha kwa amri zote za Mwenyezi Mungu. Maana ngapi?
Mara tatu.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Kwa hivyo ukisema mimi ni Muislamu, unakuwa na qualification ya vitu ngapi?
Vitu tatu.
Uko na amani na Mungu wako, umejisalimisha kwa Mola wako na umenyenyekea amri za Mola wako. Unasikia sasa?
Hapo nasikia.
Kwa nini tukasema Yesu ni Muislamu? Kwa sababu katika zile sifa nimekutajia anapatikana pale ndani. Ya kwanza ndiyo hii 11, 12, 25 kitabu cha Yohana
Haya.
Kitabu cha Yohana 11
12:25.
12:25 inasema hivi: yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Mpe maiki. Katika zile sifa tatu nimekutajia za Yesu, hiyo moja Yesu ako ndani, sawa?
Niko ndani.
Anasema ili upate uzima wa milele kule lazima ufanyaje?
Ujisalimishe.
Na sisi Waislamu tumejifanyaje?
Unajisalimisha
Kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwanza sijaenda kwa mtu mwingine, mimi nakaa kwa Yesu tu peke yake. Ili wewe umjue mtu ni Mkristo, kwanza unamjua na nini?
Utaka kumjua ni Mkristo,
Ukitaka kumtambua utajua huu ni Muislamu au ni Mkristo, utamjuaje?
utamjua na vitendo vyake.
Kama gani?
Yaani kulingana na vile, yaani vitendo vyake ni kuwa mnyenyekevu na ni hayo kufuata mamni uliyosema matatu.
Aha. Katika Wakristo ili wajulikane.
Za Mungu.
Sasa Mkristo katika ibada zake anafanyia wapi?
Si anafanyia kanisani.
Kanisani. Wewe umeshaona Muislamu sikia kanisani?
Labda hataki.
Hataki.
Lakini yeye anaruhusiwa kuingia tu.
Anaruhusiwa. Lakini hajaienda wapi?
Hajawahi lakini pendo lake hiyo.
Apendo lake. Na wewe umeshaona Mkristo akienda kuabudu msikitini?
Hapana.
Kwa nini asiende kuabudu msikitini?
Sababu hapo sasa inatofautiana.
Inatofautiana. Kwa hivyo naye Muislamu hawezi kwenda kuabudu wapi?
Kwa kanisa.
Kwa sababu imefanyaje pia?
Inatofautiana.
Imetofautiana. Kwa hivyo ukiona automatically, ukiona mtu anaingia kanisani, unamjua huo automatically ni nani?
Ni Mkristo.
Ukiona mtu anaenda kufanya ibada zake kila siku ya Jumapili ama Jumamosi kanisani, unajua automatically huo ni nani?
Ni Mkristo.
Ukiona mtu anaingia msikitini kwenda kufanya ibada siku zote, siku ya Monday mpaka Ijumaa, siku ambayo ni kubwa, siku ambayo ni kubwa katika wiki, ukimuona anaingia msikitini unajua huu ni nani?
Ni Mkristo. Ni Muislamu.
Ni Muislamu. Very good. Asante sana. Sasa mimi siwezi kusema kitu ila maandiko yamo, sawa? Maandiko ituweke sawa, sawa? Ni sawa si sawa?
Ni sawa.
Mpe huyo sasa usikie maneno. 15:21 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 15:21, kitabu cha Matendo ya Mitume.
Naam.
Inasema 15 mstari wake wa 21.
Ehe.
Inasema hivi:
Naam.
kwa maana tangu zamani za kale.
Kwa Biblia ndio inatueleza. Imefasiriwa vizuri inatueleza tangu zamani, sio wakati huu, wakati wa zamani, tangu wa zamani za kale. Twende.
Inaendelea nasema Musa anao watu wahubiriwa mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato masinagogi.
Ehe. Musa Ehe. Ndio. Ndio. Katika Mpe mzee wangu. Biblia inatufahamisha, inasema ya kwamba tangu zamani za kale habari zote za Musa kila siku ya Sabato, siku ya ibada ya Wayahudi, inasomwa katika nyumba gani?
Ndio. Katika sinagogi.
Asante sana.
Ndio.
Wewe sinagogi kama kufahamu wako unajua ni nini?
Sinagogi najua ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe unajua. Kwa hivyo Wayahudi walijenga taratibu.
Lakini sijui, nimekuja kusikia.
Unakusikia eh? Nafikiri
Sema najua nitakuwa nimeingia ndani.
sasa nasema hivi. Mimi nafikiri Biblia imeandikwa na Waislamu wa Kristo.
Biblia aliyeandika
Ni Wakristo ama ni Waislamu?
ni wanabii wale walikuwepo zamani, sijui kama walikuwa Wakristo ama walikuwa watu gani, lakini manabii wale
Oh, hawa manabii waliandika walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
ya Bwana Mungu
Na huyu roho wa Mungu anakoseaga kweli?
hawezi kukosea,
Kwa hivyo roho huongea kweli.
roho ni ya kweli.
Asante sana. Unajua kusoma?
Najua kusoma.
Hebu mfungulie hiyo Biblia page 1229 hapo mwisho, neno la 4 kutoka juu asome.
Haya, sinagogi msikiti wa Wayahudi,
Labda wamekosea, labda wameandika si kanisa ya Wayahudi.
si kanisa la Wayahudi.
Wameandika nini?
Wameandika msikiti wa Wayahudi
Na wamesema wale manabii ambao walifasiri Biblia walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
wa Mungu.
Na roho hawezi kufanya nini?
Walikuwa ati
Aya, roho hawezi fanyaje? Roho hawezi kufanyaje? Roho anaweza danganya.
hawezi danganya.
Sasa tumeambiwa kumbe Musa zamani alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda sinagogi,
Ambaye ni nini?
ni msikiti.
Ni msikiti. Asante sana, mpe huyo sasa. Haya. 4:16 ruka. Nafikiri hiyo ndio ziko sawa. Ziko nyingi Lutu, lakini chukua toa hiyo.
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya ibada, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ambe mzee. Mzee, nafikiri unajua Kiswahili vizuri.
Kiswahili naelewa.
Desturi maana yake nini?
Desturi ni kama mazoea.
Mazoea ya mtu. Tunaambiwa mazoea ya Yesu kila siku ako nyumba gani?
Alikuwa akiingia nini kwa sinagogi.
Sinagogi. Na hiyo sinagogi tunaambiwa ni nini?
Nimeambiwa ni msikiti.
Ni msikiti. Kwa kawaida wanaoenda msikitini kabila ni watu gani?
Sasa tunaanza kurudi kule nyuma.
Sasa ni saa 11:30.
Ni Waislamu tuseme hivyo. Haya ni Waislamu.
Si ati sisi tuseme uogopa Mungu na ujue utaondoka duniani utaenda kwake. Ongea tu kweli.
Ndio.
Kwa kawaida dunia mzima kuanzia mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, wanaoenda msikitini ni watu wa dini gani?
Ni Waislamu.
Ni Waislamu. Na tunaambiwa kuanzia zamani Musa alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Tunaambiwa tena katika Biblia Yesu alikuwa anaenda wapi?
Wakati wa Musa kulikuwa na msikiti.
Musa tunaambiwa tangu zamani alikuwa anapatikana wapi?
Kwani tangu zamani Musa na alikuwa ameenda huko kuangalia
Mpe rudie, labda umesahau. Mpe rudie 15:21 Matendo ya Mitume. Sikiza vizuri.
Inasema hivi: kwa maana tangu zamani za kale
Kwa maana tangu zamani za kale.
Musa ana watu wake wahubiriwa mambo yake, mambo yake katika kila mji husomwa katika kila Sabato katika masinagogi.
Ndio. Ndio. Mpe. Habari ya Musa ilikuwa inapatikana wapi?
katika masinagogi.
Kumbe watu wakitaka habari ya Musa wanaipata wapi?
Masinagogi
Ambaye ni nini?
ni msikiti.
Sasa kama watu wa Musa walikuwa wanaenda msikitini na watu wa Yesu walikuwa wanaenda msikitini, hebu wapatie dini wewe.
Sasa ikiwa nao hata kama una swali ndani ya mti na Mungu amesikia maneno yako, kuna makosa gani?
Kuna makosa?
Bali wacha mambo ya msikiti, kuna makosa gani?
Kuna makosa? Kuna makosa.
Yeye Abrahamu hakukuwa na sinagogi, alikuwa anaomba kwenye miti, hata alienda kutoa msadaka mtoto wake kwenye milimani msituni.
Abrahamu hata yeye alikuwa Muislamu.
Hata yeye alikuwa Muislamu.
Na Biblia iko hapa, nitakuonyesha ukitaka.
Kulikuweko msikiti.
Ilikuwako.
Ilikuweko msikiti.
Haya, chukua hii Biblia, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua kusoma Kizungu?
Sijui kusoma Kizungu.
Kizungu utasomewa na huo mwalimu hapo.
Haya.
Hata Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Inasema hivi: according to tradition located in a deep beneath the mosque of Abraham, a Muslim shrine in Hebron.
Inasemaje? Aha. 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 Mpe maiki mzee.
Haya.
Hebu patia dada asome kwanza. Dada anajua kusoma vizuri sana. Dada. Dada. Dada yangu. Hebu chukua maiki kidogo. Dakika moja tu. Dadangu, hebu chukua hiyo maiki. Habari yako? Ulikuwa hapa jana eh?
Wewe mzuri sana. Na kweli wewe si mrongo, wewe dada moja ambaye unaongea ukweli sana. Alisema kesho, ama si Waislamu? Alisema atakuja na amekuja. Wewe ni mkweli sana, nimekuona dadangu. Sasa dadangu, hebu najua wewe, mimi najua wewe unajua kizungu kidogo. Hebu soma hapo kidogo maelezo ya Biblia. Ni Biblia NIV Bible ndio imeeleza. Hebu soma kidogo, labda wewe unaelewa kidogo. Hebu soma hapo kidogo. Soma maelezo, ni maelezo ndani ya Biblia. Wanatuelezea vizuri. Soma kwa mic, weka mic kwa mdomo.
Okay, Genesis 23
Verse 19 maelezo yake.
verse
Verse 9.
Verse 9 alafu maelezo yake.
Verse 9.
Alafu maelezo yake inasema nini?
Cave of Machpelah, though inaccessible today, the tombs of several patriarchs and their wives, Abraham and Sarah, Isaac and Rebekah, Jacob and Leah.
Naam. Naam.
Okay, let's see verse 19. Are according to tradition, located in a large cave deep beneath the mosque of Abraham.
Naam. Mosque of
Abraham.
msikiti wa nani?
Wa Abraham.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia Ibrahimu alikuwa na nini? Takbir Waislamu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia Ibrahimu alikuwa na nini? Kama alikuwa na msikiti, dada yangu, na usinionee na mimi nisikuonee. Kama kweli Ibrahimu alikuwa na msikiti, alikuwa dini gani?
Muislam.
Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa nani? Sio mimi dada yangu. Mimi unajua ndio nikasema hapa jana, hii Biblia tukiwa na walimu wangu vile unatuona hapa, tukiwa walimu wanne hapa, tukiwa na Yahya, tukiwa na mwalimu wangu Juma na mwalimu wangu huyu, tumenunua pale town pale Nairobi Church House. Tunaona iko na kaba ngumu, iko na kaba ngumu. Tunaiona dada? Mpaka tumeweka nini? Tumenunua, wanauzaga 10,000 shilling. 10,000 hiyo Biblia. 10,000. New Study Bible. Unasemaje dada? Unaona maneno? Hebu rudishia mazee, tutakuja kwako. Tumalize na mzee kwanza. Ndio nipeane kwa sababu walimu tuko wengi, tunaongea kidogo kidogo kwa muda. Kwa hivyo namaliza kwa mzee, nafikiri dada yangu ataongea na mwalimu mwingine. Sasa mzee, umesikia maneno haya?
Nimesikia maneno hayo.
Ibrahimu alikuwa na nini?
Alikuwa na msikiti.
Na msikiti. Kama alikuwa na msikiti, dini yake gani?
Kulingana huyo tumeongea hapa, tumesema, umesema kwamba Uislamu kwanza uwe ni mnyenyekevu, si ndio?
Naam.
Na pili uwe ni mcha Mungu, kwa sababu tuende hiyo na njia, si ndio?
Naam.
Sasa kama mimi ni Mkristo na ninamcha Mungu, si pia ni Muislamu? Maana sasa ikiwa wewe unaabudu na Mungu anakusikia, ni wewe ni mnyenyekevu kwa Mungu.
Sasa wewe ngoja kidogo.
Sio anakusikia kwa dini yoyote. Haya, kuingia msikitini sio kwa umemwamini Mungu, hata pale kwa mtu unaweza kuwa umeamini Mungu.
Unajua
Haya, tunajua, nieleze.
ukisoma kitabu cha Waefeso 20:20 nasema tumejengwa katika misingi ya manabii.
Ndio.
Sawa? Kwa hivyo sisi tunafaa kufuata nini? Manabii. Sawa?
Sasa unafuata nyumba ama tunafuata Mungu?
Si kufuata nyumba, kwa sababu wewe, kwa nini wewe usiabudu msikitini?
Kwa sababu hata mahali popote Mungu akisikia kama
Ngoja kidogo. Wewe unaweza kwenda msikitini kuabudu.
siwezi kwenda, maana sijajua maana ya kuingia msikitini. Mimi siwezi kujiingiza kwa kitu ambacho
Kwa nini wewe unaenda kanisani?
naenda kanisani kwa sababu najua njia ile ya kupitia kwenda kanisani.
Je, Yesu alikaa duniani miaka ngapi?
Sikuhesabu.
Alikaa miaka 20, miaka 33.
Hapo unaweza
Katika hiyo miaka 33 ameshawahi ingia kanisani hata siku moja? Wapi, kwa andiko gani?
hekaluni.
Hekalu ni kanisa?
Ni nini hiyo?
Hekalu. Haya, mpe nikuonyeshe. 11:1 Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohane 11:1 mstari wake wa 1.
Ndio.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu, hekalu la Mungu, hekalu la Mungu, na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Ndio. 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 Twende. Ndio. Mpe.
Haya,
Taratibu kidogo.
sawa.
Tunaambiwa katika hekalu watu wanafanyaje?
Wanasujudu.
Wewe unasujudu.
Sasa
Hekalu tunaambiwa kazi yake ni watu wanafanyaje? Wanafanyaje?
wanasujudu.
Wewe uko na miaka ngapi mzee?
Niko na miaka 60.
60. Umeniwacha na miaka 8, mimi niko na 52. Sasa wewe kutoka miaka hiyo yote 60, hujawahi sujudia nani?
Mungu.
Hujawahi kusujudia nani?
Nimewahi kusujudia ndio.
Umeshawahi kuweka uso chini kama vile tunaweka
Sikuweka chini hivi.
gani?
Mimi napiga magoti. Kuweka chini
Aliyekufundisha kupiga magoti ni nani?
ni kufuata sheria za vile za walimu wangu vile wanavyonifundisha.
Walimu wako kule kanisani ni akina nani?
Siwezi ni pastor, mwalimu, kuna mwalimu, kuna pastor.
Mwalimu mkuu ni nani?
Ni pastor.
Ni pasta. Asante sana. Kwa Kiswahili anaitwaje?
Anaitwa mchungaji.
Mchungaji.
Ndio.
Wewe unajua habari yao katika Biblia?
Sijaitusoma sawa sawa.
Aya, wacha leo usome, sawa? 13 Zakaria.
Kitabu cha Zekaria 10 mstari wake wa 3 Inasema hivi, hasira yangu imewaka juu ya wachungaji.
Inasemaje? Mpe. Mungu anasema ako na hasira na watu gani?
Wachungaji.
Na mwalimu wako ni nani?
Hata wachungaji wako, hata wachunga wa ng'ombe. Sasa sielewi ni mchungaji wa aina gani? Maana ukisema mchungaji, hata mbuzi, hata mchunga mbuzi pia ni mchungaji. Sasa hapo unasemaje?
Sasa huyo ni mchungaji huyu, huyo mchungaji mimi nasema Mungu anaye na hasira ndio huyu 56 Yeremia, ndio huyo mchungaji nasema.
Watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Ndio.
Wamepotea.
Ndio.
Wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio. Mpe maiki.
Sasa
Kwa hivyo huyo mchungaji anachunga akina nani?
anachunga watu.
Huyo mchungaji wa watu amefanyaje?
Amepoteza watu.
Amepoteza watu, sawa? Akakutoa msikitini alipokuwa naenda Yesu, akakupeleka wapi?
Hakunitoa msikitini mimi. Hakunitoa msikitini. Na ukisema namna hiyo, usije ukasema ati kwamba wanaokwenda msikitini kanisani, wagonjwa wa kanisani ndio wote wanafanya hivyo. Sio kanisa zote.
Ngoja kidogo.
Haya.
Ngoja kidogo. Huyo alikuwa ni mchungaji, sawa?
Alikuwa mchungaji.
Biblia inasema Mungu ana hasira na watu gani?
Wale wachungaji wanaopoteza watu.
Kwa sababu wanapoteza nini?
Wamepoteza kwa
Wewe unajua viongozi wa Kiislamu msikitini wanaitwaje?
wanaitwa mashehe, kuna mashehe, kuna masharifu, kuna namna hiyo.
Asante sana mzee wangu.
Ndio.
Kwa hivyo kumbe unawajua wanaitwa mashehe, sawa? Wewe umeshaiona shehe ndani ya Biblia?
Mimi sijaona shehe ndani ya Biblia.
Hujaiona. Je, ukiona leo hapa katika mji wa Ukunda utasemaje?
Huyo shehe. Kwa ndani ya Biblia. Itakuwa ni mzuri pia, nitafuata.
Utamfuata eh? Haya, mpe sasa. Nyakati wa pili 1:2.
Nyakati wa pili 1 mstari wake wa pili.
1:2.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Kitabu cha Nyakati 1:2.
Ndio.
Suleimani. Suleimani akasema na Israeli wote.
Ndio.
Na makida wa maelfu.
Ndio.
Na mamia. Na waamuzi.
Ndio.
Na kila shehe. Kila shehe wa Israeli wote.
Mpe maiki sasa. Kumbe Waisraeli viongozi wao walikuwa wanaitwaje?
Mashehe.
Nani?
Mashehe.
Na shehe ni mtu wa dini gani?
Uislamu.
Kumbe wana wa Israeli na viongozi wao walikuwa nani?
Sasa Uislamu tumesema ni mcha Mungu. Sasa si tunarudi pale pale. Mbona anarudisha kule tulikotoka? Tumesema Muislamu ni mcha Mungu, mnyenyekevu. Hayo yote tumeongea. Sasa kama mtu yote hata huyo mwenye kanisa kama yuko
Sawa, sawa mzee. Sawa mzee. Na wewe mimi nakupeleka kimzee. Sitaki kupeleka mbio na kupeleka pole pole.
pole pole.
Sasa unasema Muislamu ni mcha Mungu. Sawa?
Ndio.
Sawa si sawa?
Sio umenikona ndio tu.
Sawa. Sasa huyu mcha Mungu anaabudu Mungu ngapi?
Mungu mmoja tu.
Mungu moja. Wewe unaamini Mungu moja?
Mimi naamini Mungu mmoja.
Na Yesu?
Yesu namwamini pia, maana yeye anasema ndiye njia.
Yeye ni nani?
Yeye ni njia na hakuna aendaye kwa Baba ila yeye mwenyewe.
Kwa hivyo Yesu naye ni nani?
Yesu ni ndiye kiongozi. Yaani anasema mimi ndiye mchungaji wa kweli. Na mimi
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Huyu Yesu tunaona Mungu ni ngapi?
Mungu ni moja.
Na Yesu naye anakuwa nani?
Anajiita mwana wa Mungu.
Oh, kwa hivyo ule Mungu tena Mungu tena ana mwana. Ana mwana eh?
Ndio.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Wa Mungu eh? Haya, na nikitoa andiko ingine lipingane na hili itakuwaje?
Toa pia.
Nitoe? Haya, mpe huyo. Warumi 9:5.
Warumi, kitabu cha Warumi 9 mstari wake wa 5.
Ndio.
Kitabu cha Warumi 9:5 Inasema hivi, nimekipata, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye, yaani huyo Yesu ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Inasemaje? Ndio. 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 Nani?
Amina.
Mpe.
Haya, mbona sasa umeunga mkono?
Ngoja kidogo.
Anasema
Andiko inasema Yesu ndio nani?
Mungu mkuu.
Mungu Tena yeye ni mwana wa nani?
Mkuu. Tena ni mwana wa Mungu.
Yeye ni Mungu, tena ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Yesu alitoka kwa nani?
Yesu alitoka kwa Mungu.
Mungu gani? Na hadi yeye ndio Mungu?
Sio hiyo. Sikiliza. Yesu anasema nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Yeye anamuita Mungu Baba. Na unasikia?
Kwa hivyo Baba ni nani?
Baba yake Mungu.
Na Yesu naye ni nani?
Yesu naye ni mwana wake, ambao yeye ndiye kiongozi, ndiye
Ngoja taratibu kidogo. Kuna Mungu na kuna nani?
Na kuna Yesu.
Mungu ndio anaitwa baba ya nani?
Baba ya Mungu. Baba ya Yesu.
Baba ya Yesu. Na huyu Yesu ndio nani?
Na huyu Yesu ndiye mkombozi, amekuja kuokoa.
Na huyu Yesu Mungu anapatikana kwa Biblia ni Yesu gani?
Ni huyo huyo.
Anakuwa mwana tena anakuwa Mungu.
Sasa hapo utanichanganya kwa sababu hapo kusema kwamba ndiye Mungu, anaweza kusema ndiye Mungu ni Biblia aliyeandika simjui, lakini yeye mwenyewe Yesu anasema mimi nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Kwa nini anasema?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Msomee hiyo Yohana 14:1 nimalize, alafu nipeane microphone kwa mwenyekiti. Msomee, wacha usomee kwanza. 14:1 nikueleweshe hapo basi tumalize basi mambo tuendelee pole pole. Alafu tengene.
Njia.
Anzia moja.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Ndio.
Mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu. Niaminini na mimi pia.
Kwanza mpe hapo kwanza. Statement ya kwanza. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, sawa?
Ndio.
Kitu ya kwanza umwamini nani?
Mungu.
Alafu muamini na nani?
Na yeye pia.
Kwa hivyo kuna first na second, sawa? Umwamini Mungu kwanza, alafu nani?
Na yeye.
Mpe endelee.
Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi.
mna makao mengi, sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndio.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ndio. Ndio. Mpe mzee.
Nami
Mpe.
Haya.
Alienda kuandaa nini?
Kuandaa makao.
Mahali, si makao. Anasema kuna makao mengi, sawa? Kwa hivyo kuna sehemu anaenda kuandaa.
Ndio.
Katika yale makao kuna sehemu Sehemu anaenda kuandaa.
Kuna sehemu alienda kuandaa.
Akishamaliza atafanyaje?
Atarudi.
Kutoka Yesu aende ni miaka ngapi sasa?
Sijahesabu.
Ni kama miaka, wanasema wasomi wanasema ni kama miaka 2000.
Haya.
Sawa? Kwa hivyo kutoka aende miaka 2000 mpaka leo hajapata nini?
Hajarudi.
Hajapata nini?
Hajapata makao.
Kwa sababu alisema akienda, akishamaliza kupata yale makao ndio atarudi awachukue nani?
Awachukue watu.
Lakini kutoka aende mpaka wa leo hajapata nini?
Unataka kuniambia nilidanganya watu?
Yesu alisema kweli? Alisema mpaka apate ndio afanye nini?
Ndio arudi.
Kwa hivyo kutoka aende, kutoka siku hizo mpaka leo hajapata nini?
Hajapata makao sijui.
Kama angekuwa amepata, angekuwa amefanya nini?
Atarudi, angerudi.
Lakini kwa sababu hajapata, mpaka wa leo ako wapi?
Hajarudi.
Mpaka leo ako wapi?
Yuko mbinguni.
Najua ni kwa nini alisema haya maneno.
Siwezi wewe ndiye nieleze.
Haya, mpe sasa 8:21 Yohana, nimalize conclusion kuisha maneno.
8 mstari wake wa 21 inasema hivi, 8:21 inatuambia, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu, mimi niendako nyinyi hamwezi kuja.
Ndio. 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 Twende. Yesu akiondoka duniani anasema nyinyi pahali anaenda nyinyi hamwezi enda. You cannot go there. Mnajidanganya tu. Twende.
Basi Wayahudi wakasema, je, atajua?
Wayahudi wakasemaje? Huyu atajiua, anatuambia maneno gani haya?
Kwa kuwa asema mimi niendako nyinyi hamwezi kuja.
Ndio.
Akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Nyinyi ni wa chini. Mpe. Yesu, wewe ni wa wapi?
Nyinyi wa chini.
Na Yesu anasema ni wa wapi?
Ni wa juu.
Na anasema pahali ameenda, nyinyi hamwezi kufanyaje?
Na zimeenda kuandalia makao, kwani hatutaenda.
Lakini hajawahi fanya nini?
Hajarudi, akirudi zitaenda tu.
Kutoka aende hajawahi pata nini?
Hajarudi.
Kwa hivyo nyinyi mnangojea mpaka siku ile atapata nini?
Akuje.
Akuje. Unajua alienda wapi?
Hapo alienda juu kwenda kuandalia makao.
Huko juu Yesu alienda kunaitwaje?
Huko juu hakutuambia ni wapi, alisema ni
Alisema Yesu, alisema wewe ndio una habari. Alisema vizuri sana.
Alisema
Mpe huyo. Ngoja kidogo, mpe mic. Mpe mic kwanza mzee. Mzee, mimi nafikiri hapa duniani umeishi, umekula chumvi miaka mingi, sawa?
sana.
Wakristo mkikufa mnaendaga wapi?
Si mtu anazikwa mpaka
Akizikwa alafu anaenda wapi?
mimi sijui hapo kwa mahali anaenda, mtu akizikwa ameshikwa amekufa.
Na siku ile mtafufuliwa mtaenda wapi?
Yuko ni mbeko mbinguni.
Mbinguni, eh? Okay. Na nyinyi Waislamu mkikufa mnaendaga wapi? Unaenda wapi? Semeni Waislamu, mbona hamsemi?
Peponi.
Mnaenda peponi, eh?
Naam.
Na mzee ananiambia nao wanaenda wapi? Mpe mic. Unasema na nyinyi mnaendaga wapi?
Kwani peponi ni wapi? Si kila mtu akufa amekufa tu.
Amekufa, eh? Asante sana. Nyinyi mnaenda mbinguni, sawa?
Mtu akifa amekufa.
Ndio hiyo, akikufa, lakini siku ya kufufuliwa, siku ya mwisho, mkifufuliwa nyinyi mnaenda wapi?
Yuko mbinguni.
Mnaenda mbinguni.
Si hata nyinyi mnaenda huko huko tu.
Oh, sisi hatuendi huko.
Haya.
Sisi tunaenda pahali nyingine.
Haya, sijui.
Unajua ni wapi? Ah, mpe huyo. 23:43, mwalimu haraka.
23:43 kitabu cha Luke inasema hivi, Yesu akawaambia, Yesu akamwambia, amin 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 nakwambia, leo
Inasemaje? Akasemaje Yesu? Leo
hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Mpe. Yesu alienda wapi?
Si ndio mimi nauliza peponi ni wapi?
Haya, kumbe Yesu alienda wapi?
Peponi.
Peponi, eh?
Kuwa na mimi peponi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo taratibu. Yesu alienda wapi?
Amesema utakuwa na mimi mahali popote, mahali ni peponi.
Kunaitwa nini?
Lakini sasa nataka kujua.
Haya, ndio nakuonyesha leo.
Haya.
Ndio nakuonyesha leo. Haya, 43:68 Korani sasa. Sikia Waislamu wanaenda wapi?
Haya.
Haya. Alafu nimalize pale.
43 mstari wake aya yake 68.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Ndio. Ndio. Hakuna wasiwasi siku ya mwisho, eh?
wala hamtahuzunika.
Hakuna kuhuzunika Waislamu siku ya mwisho.
Waja wangu, waja wangu, waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu, Waislamu, Waislamu kamili, ingieni peponi, peponi, peponi,
Ndio. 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 Angalia. Waislamu ingieni peponi, maliza wewe.
peponi, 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 peponi.
Ndio. Na nani?
Nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Mpe mic sasa mzee. Waislamu na wake zao siku ya mwisho wanaenda wapi?
Na peponi.
Na Yesu anasema naye iko wapi?
Peponi.
Kumbe Waislamu na Yesu watakuwa wapi?
Na kumbe wewe unaniuliza kwa sababu ya mambo yote tunajua mimi.
Takbir. Sasa wewe unajua, wewe uliniambia nyinyi siku ya mwisho nyinyi wa Kristo mnaenda wapi?
Tunafuata maandiko vile nasema.
Mtaenda wapi?
Naenda mbinguni.
Mbinguni. Sasa hiyo maneno ya kwenda mbinguni siku ya mwisho, kweli mtaenda ama hapana? Isaia, ngoja kidogo, Isaia 51, Isaia 51:6.
Haya.
Hey, namalizia hapo bwana chairman.
Mbinguni. Isaia 51 mstari wake wa 6.
Inasemaje?
Isaia 51 mstari wake wa 6.
Inasemaje?
Kitabu cha Isaya ama Isaia 51 mstari wake wa 6 inasema hivi: inueni macho yenu mbinguni,
Ndio. Inasemaje? Angalia mzee, tunaambiwa tuinue macho yetu tuangalie hii mbingu. Hii mbingu ni ya bluu. Tunaiangalia mbingu hii. Kila mtu angalie juu, tuangalie mbinguni. Endelea.
mkatazame nchi
Tena tuangalie nchi ambayo tunatembea na magari na miguu, tuangalie nchi. Endelea.
chini, maana
Maana mbingu hii unasema
mbingu zitatoweka kama moshi na nchi itachakaa kama vazi.
Mpe siku ya mwisho Mungu mbingu itatoweka kama nini?
Itatoweka
Kama nini?
kama moshi,
Kwa hivyo siku ya mwisho hakuna nini?
hakuna mbingu.
Kwa hivyo kama hakuna mbingu na nyinyi mko kule mbinguni, mtaanguka wapi?
Kwani utakuwa na mwili?
Takbiri Waislamu.
Kuwa na mwili.
Haya mzee wangu. Hiyo ni kidogo kidogo. Unajua, ngoja kidogo. Taratibu.
Nauliza swali moja.
Ngoja kidogo. Narudisha microphone kwa mwenyekiti. Unajua tunaenda kidogo kidogo. Tusiende sana. Unajua mtu ukimpatia chakula mingi, umpatie githeri, umpatie ugali, umpatie samaki, umpatie uji, umpatie matunda, pengine tumbo inaweza kaharibika, sio? Kwa hivyo tuende pole pole, sawa? Kwa hivyo nafikiri nitarudisha microphone kwa mwenyekiti ili tuweze kuendelea baadaye, inshallah nitarudi, sawa? Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, wa alaikum salam. Sasa nafikiri Ustadhi Yahaya, tafadhali karibu msalimie dada yetu kiasi. Naona amekaa pale vizuri, amepiga macho nne, alhamdulillah. Dada, ukisilimu tunakuita Aisha. Jina zuri ajab, mashallah. Afu Anwari unaangalia sana hapo, positive na negative zisiguzane hapo, au sio?
Anamfikishia. Naam.
Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbona Waislamu baridi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu kwanza nimsalimie mzee alafu niende kwa dada. Baba,
Waislamu tunataka maji ya kunywa hapa.
unauliza wewe siku ya mwisho pia utakuwa na mwili, unasemaje? Wewe siku ya mwisho pia utakuwa na mwili.
Na hakuna mwili.
Hakuna mwili.
Ndio.
Hebu mpe huyo Qur'ani 53 Qur'ani.
Qur'ani 50 aya yake ya 3.
So aya 3. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Tukisoma hiyo aya alafu aende msikitini pia aende peponi. Ili sharti ya mfuate Yesu uende peponi lazima uingie msikiti usujudu. Soma aya.
Kuwa tutakapokufa na tukawa udongo, kuwa tutafufuliwa.
Naam. Mkawa udongo. Hao hebu anza mbili.
Bali wanastajabu ya kwamba amewajia mwonyaji kutoka miongoni mwao, wanataka awe malaika.
Safi. Maliza. Ehe.
Na wakasema makafiri,
Na wakasema waliokufuru.
hili ni jambo la ajabu, kuwa tutakapokufa na tukawa udongo,
Safi. Ehe. Kidogo polepole. Hao makafiri waliokufuru wanashangaa kuwa wakikufa wakiwa udongo.
kuwa tutafufuliwa.
Wanashangaa sana watafufuka. Hebu mpe maiki. Si hata mzee unashangaa.
Hata mimi nashangaa.
Maliza aya, takbir.
Marejeo hayo ni mbali kabisa, hayawezi kuwa.
Safi. Ehe.
Kwa hakika tunajua kiasi cha kila kinachopunguzwa na ardhi katika miili yao wakati wanapozaa huko makaburini, na kwetu kiko kitabu kinachohifadhi kila kitu.
Naam. Safi. Ehe. Naam. Mpe maiki mzee, kaburi haipunguzi hata mwili wako. Unaona jinsi ulivyozikwa. Ukizikwa uko na kitambi utafufuriwa uko na kitambi. Japokuwa mkonguto kama uliandikiwa kupata mkonguto uko ndani utapata, kisha utafufuriwa. Kama ulikuwa na kitambi yako utafufuriwa na kitambi yako. Unaelewa eh? Kwa hiyo wewe ukifufuriwa unasemaje uende peponi? Liana kuna pepo, angalia.
Nikivuliwa niende peponi nitasema ni mzuri, ni mzuri.
Kuna shimo ngapi?
Mbili.
Kuna hiyo pepo na kuna ile nyingine. Ile nyingine si unajua?
Hiyo ingine ni hivi. Hiyo ingine ni hivi.
Haujui? 25:41 Mathayo. Fanya haraka kijana. Alafu tumsikize dada.
25:41
25:41.
inasema hivi:
Naam.
kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto,
Siku hiyo Yesu Anategua kati ya mbuzi na kondoo. Mbuzi ni nyie na kondoo ni wale ambao kwamba walikuwa wafuasi wa Yesu. Mpe maiki. Mpe maiki, si ndio?
Yaani nasema kondoo ni sisi mimi.
Ah, wewe ni mbuzi.
Mimi ni mbuzi. Si kondoo.
Na wale wengine waliomfuata Yesu ni nini?
Ni kondoo.
Maliza haya sasa.
Haya.
Sasa anawagawanya kati ya mbuzi na kondoo. Tuone mbuzi wanaenda wapi na kondoo wanaenda wapi. Fanya haraka.
Ondokeni kwangu mliolaaniwa,
Hao ambao kwamba ni walikuwa katika mkono wa kushoto ni mbuzi, wanaambiwa ondokeni, nendeni katika moto.
mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Safi. Mpe maiki. Siku hiyo mbuzi wanaambiwa waende wapi?
Sasa hapo ndio utofautishe. Hapo ndio hapo naongea vizuri, mimi nakubaliana na wewe.
Naam.
Lakini sasa kitu nataka ni utofautishe. Kuwa mbuzi ni kuwa namna gani na kuwa kondoo ni uwe namna gani?
Ukiwa
Sasa huwezi kuelewa waelekea wapi.
kondoo ni hivi 15:24 Mathayo. Fanya haraka kijana, umefika.
15 mstari wake wa 24 kitabu cha Mathayo.
Naam.
Akawaambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ila Mpe maiki. Hao ni wale waliomfuata nani?
Waliotuma kwa kondoo, waliotuma kwa nyumba ya Israeli.
Yesu ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya.
Ya Israeli.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanamfuata Yesu walikuwa ni kondoo wa nyumba ya.
Ya Israeli.
Wewe ni kondoo?
Siwezi kujua mimi sijakula nyasi.
Sasa kidogo wewe ni mtu. Wewe hapo angalia.
Sasa ni kondoo nitakuwa nimekula nyasi.
Sasa baba
Sasa hapo umesema
sasa kidogo ili nende kwa dada. Naomba wewe kwa hiyo maneno umepewa na mwalimu na hiyo nimeongezea, hebu tafakari sana. Usije, hebu angalia kama tumesema kweli basi mshukuru Mungu, na kama tumekosea unaona vile, hebu niambie hiyo maneno tunakwambia nzuri mbaya.
Maneno niongea ni mazuri, kitu nilikuwa nauliza na mimi nilikuwa nataka niulize na mimi nipate kujua. Unajua kueleza kuuliza si ujinga, nataka ujue. Maana unapotofautisha kwamba kuna kondoo alituma katika kondoo kwa nyumba ya Israeli, sijui kama alituma kwa nyumba ya Israeli peke yake ama ni kwa
Hapo peke yake wewe hauna nafasi.
mimi siendi huko.
Hauna nafasi. Wewe si ni mtu.
Ni mtu.
Kuna mtu ambaye kwamba alitumwa kwa watu na huyo na wewe sasa wewe inabidi tutafute ule mtu amekutumwa kwa
Huyu ametuma kwa kondoo. Kwa mtu.
unasemaje?
Ni sawa.
Tukimpata kidogo, tukipata huyo aliyetumwa kwa watu utamfuata?
Sasa huyu aliyetuma kwa mtu ni nani sasa? Ndio nataka.
Tukimpata utamfuata? Liana huyo ametumwa kwa Wadigo, Wapokomo, Wakamba, Wajaluo, wote wanaingia. Yaani basi yake haijai. Basi yake inabeba kila kabila, Waborana, Wasomali, Wadigo, Wapokomo, Wakamba, Wajaluo, Waluya, Wabukusu, wote wanaingia hiyo gari.
Ni nani?
Huyo mpe huyo. 25:51 Qur'an, kizaban arabihi, Wahindi wanasema kizaban arabihi kitaba kartete. Soma aya
25:51 kitabu cha Qur'an.
Suratul Furqan.
Na kama a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mmoja wao,
Safi. Lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote,
naam. Muhammad kwa mpe maiki, we mtu.
watu wote.
Mimi ni mtu
Na Muhammad ametumwa kwa watu na Yesu.
kwa watu wote. Na Yesu naye pia alitumwa kwa watu wote.
Yesu tunapata anasema, angalia jomba mzee, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba.
Ya Israeli.
Kwa hiyo yeye ametumwa kwa kondoo, sawa eh?
Haya.
Hapo juu ya meza, hebu tudhihirishie wewe kondoo ama mtu?
Mimi ni mtu
Na Muhammad ametumwa kwa, unasemaje mfuate Muhammad?
kwa watu wote. Pia kutuma kwa watu wote si neno, kwa sababu yeye hili neno tumeongea na tumesema kwamba kama ni Muislamu, hata kama wewe ni nani, Mungu akisikia wewe ni Muislamu, sio
Aya kidogo. Aya. Naona angalia kidogo mzee. Aya mpe. Sawa. Aya fikiria hiyo maneno, fikiria kisha narudi kwako, sawa eh?
Haya.
Kaa hapo sikie maneno. Aya mpe dada. Dada habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Yahaya, mimi Muislamu, na wewe?
Mi naitwa Damaris, mi ni Mkristo.
Mkristo. Karibu sana katika Uislamu. Uko na swali?
Mi nina swali.
La kwanza linasemaje?
Kwanza kuna hili swali lenye mnasema kuwa msikitini huwa mna sujudu na ame demonstrate hapo mpaka chini.
Naam. Ameonesha kwa mifano.
Pia sisi kanisani huwa tuwafanya hivyo, lakini sasa Biblia pia nataka ufafanue hapa mahali mnasema lazima uguzishe Kichwa mpaka iguze huku, maana pia sisi huwa tunamuinamia.
Sasa kidogo nitakuonesha kabisa. Naomba wanaume wawili hapo. Naomba wanaume wawili wako tayari kuchafuka wapate thawabu. Yaani kuna wengine amevaa vizuri anaenda date, ashapanga date yake, sije karibu karibu manguo. Naam, tushapata haya inshallah. Njoo hapo ustadhi. Kuna mbili, hebu piga magoti bwana. Sisi tunakubali kabisa, moja tu shehe. Wewe simama. Wewe simama liana umevaa kofia. Hebu piga magoti vizuri. Magoti. Inua kiuno. Inuka tu. Piga magoti kisha Sisi tunakubali kabisa Wakristo wanafanya hivi, kisha inua mikono kama traffic kabisa. Si ndio hivyo? Dada, ni ukweli uongo? Kama ni uongo unanieleza mimi binadamu.
Fanya hivyo
Ama saa zingine kama maombi hajashika vizuri, hii inateremshwa, si ndio? Alafu inua mmoja kama sasa hapo maombi ndio inaanza. Katika jina la Yesu, ndio?
kichwa pia tuina
Kidogo kidogo, si ndio hivyo? Kabisa. Sasa hii mifano ya kwanza hii kanisani, si ndio? Sasa Waislamu hawafanyi hivi. Hii mfano hii alitunga padri wa kwanza ambaye kwamba alikuwa na huduma, alikuwa anahudumia kanisa la Katoliki, ndio leta hii. Hajaletwa na Yesu, sawa? Sikiza vizuri. Lakini hii ya pili ya Waislamu wanaposujudu, amekutolea mfano wa kwanza, Musa amefikisha uso wapi? Lakini mimi nataka nikupe vizuri ili uelewe. Mpe huyo 7:3 Nyakati wa Pili. Alafu shehe kwa hapa atafanya mfano. Shehe usichoke tu.
7:3 Nyakati wa Pili, kitabu cha Nyakati wa Pili 7:3.
Naam. Umefika?
Naam, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, na utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri
Safi. Hebu teremka. Safi. Kidogo wakasujudu kifulifuli, wakafikisha vipaji yao katika nchi sakafuni.
hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Mungu.
Mpe maiki. Walifika katika sakafu, sawa eh? Nyuso walifikisha wapi?
Sakafuni
Sakafuni wapi? Sasa kidogo uogope Mungu. Ashafanya vile ulikuwa unafanya kwa mara ya kwanza. Inua mkono moja alafu shehe na wewe fikisha paji kwenye sakafu sasa. Alafu uogope Mungu na ujue utaingia katika chumba peke yako kwenye giza. Ogopa tu Mungu, sema ukweli. Hii ya kwanza hii tunaambiwa alifikisha uso wapi?
chini,
Na hii ya pili kanisani, si ndio? Gani inafanyika ndani ya msikiti na ni gani inafanyika ndani ya kanisa?
lakini si huyo pia ameinama chini, lakini sasa Biblia itasema uso
Aya, mrudie haya. Kiswahili iko safi. Si mimi sihitaji nyanya wala kitunguu.
Na wakatazama wana wa Israeli wote
Mimi na alafu wewe Anwari inaonekana kuna maneno unaongeza. Hebu songesha Biblia hivi karibu naye kabisa.
utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni.
Mpe maiki. Sasa kidogo hiyo imesoma kwa maneno. Tukifanya hivi kwa mifano itakuwa ni sawa ama ni wrong?
sawa,
Haya, sasa kidogo hiyo andiko inaposema wakasujudu kifurifuri mpaka nchi hadi sakafuni, sawa eh? Wakamwabudu nani? Sasa sujudu, alafu inua mkono. Wewe ogopa Mungu. Biblia inaposema hivyo inamaanisha nini? Uogope Mwenyezi Mungu. Sitaki nikupambe nipake mafuta nyuma ya mgongo wa chupa. Wewe sema ukweli, muogope Mungu tu.
ni sawa, hiyo ya mwanzo ni sawa,
Ni gani hiyo? Kati ya hii mbili. Alafu twende mbele.
huyo ako
Anaitwa nani huyo? Kuna Mkristo na Muislamu hapa.
huyo Muislamu ni sawa.
Huyu ni sawa eh? Takbir. Simameni sasa kidogo. Tunaenda sasa bi tunaenda bi. Haya kakaeni huko shehe. Nambi
Sikiza mwalimu ni kwa
nasikiza vizuri.
huyo ni sawa, huyo Muislamu na pia huyo Mkristo ni sawa, maana wote wanamwabudu na pia yeye.
Sasa kidogo tunaambiwa mtu akifikisha uso katika ardhi kusujudu, sawa eh? Kuna kupiga magoti na kuna Wakristo wanapiga magoti, sawa eh? Na kuna wewe unasujudu.
Mimi nafanya kama magoti, naamini
Unapiga nini? Unaamini Biblia 100%. 22:7, 8, 9 Ufunuo wa Yohana. Biblia yetu ya Waislamu japokuwa haisomwi katika mimbari, hasa leo nataka niamini nione kama unaamini Biblia wewe. Soma aya.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi,
Naam. Yule malaika anazungumza na Yohana.
Mimi ni mjoli wako na wadugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki, maneno ya kitabu hiki,
Safi. Kidogo shenjo. Wanaoamini maneno ya nini?
Kitabu hiki Biblia, wamsujudie Bwana Mungu,
Inaitwa nini? Wafanye nini? Wapige magoti, wewe unaharibu wewe.
wamsujudie Bwana Mungu.
Mpe maiki. Tunaambiwa kama unaamini Biblia ni sharti ufanye nini?
Sujudie.
Unaamini Biblia?
Naamini.
Hebu sujudu tuone. Dada. Dada.
Mi sijui maana sijawahi.
Hujawahi, lakini Biblia imefunza, sawa eh?
Ndio.
Ina maana tokea leo usiku tuseme masaa 12 utaanza kufanya nini? Utaanza kufanya nini?
Usujudu
Na usiposujudu uamini kitabu gani?
Biblia.
Na ukienda kinyume na Biblia ina maana katika imani yako utapata madhara mbele ya nani?
Mwenyezi.
Uko tayari kwenda kuchomwa?
Hapana.
Tena we mwili wako uko laini, mtoto wa kike ukaenda kuchomwa. Tunao Waislamu, hii haki? Si haki. Si haki dada, uende ukachomwe, hatukubali. Unasemaje? Kwa hiyo kuanzia leo utaanza kusujudu, sawa eh? Sema inshallah.
Sikatai kusujudu, lakini mna masharti magumu.
Masharti magumu gani? Angalia sharti ya kwanza dada, ukisujudu umetimiza, umemwabudu nani? Umemwabudu nani?
Mwabudu Mungu.
Hiyo masharti kuabudu Mungu mara tano. Wewe utaanza polepole, hatuwezi kukulazimisha sijui wewe leo leo usilimu tuanze kuamsha asubuhi, hapana. Ukizoea baada ya wiki moja sasa ndio uanze vizuri, wewe mwenyewe utazoea.
Sasa nikuulize mwalimu, mimi nimekubaliana na hiyo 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 Biblia ambayo umedemonstrate hapo.
Naam.
The same same Bible ndio inasema kitabu cha Psalms kuwa tumwimbie Mungu na vinanda na nini. Mbona nyinyi huwa hamuimbi?
Mimi nakubali kwanza katika kitabu ya nani? Zaburi, si ndio?
Kitabu cha Zaburi.
Zaburi mimi nakubali. Wana wa Israeli wanaambiwa wafanye nini? Ile si amri ya kwako dada. Mpe huyo 81:1 kitabu cha Zaburi.
Kitabu cha Zaburi 81:1.
Naam. Fanya haraka.
Mwimbieni Mungu
Wana wa Israeli wanaambiwa tena ni amri, wanaambiwa muimbieni Mungu.
nguvu zetu, nyimbo za furaha.
Safi. Tena muimbieni nyimbo za furaha.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo,
Tena mshangilieni huyo Mungu wa Yakobo.
pazeni zaburi, pigeni matari,
Pazeni zaburi. Pigeni matari, mpe maiki. Unajua matari? Unayajua si ndio?
Matari.
Utayajua tu. Enda katika sehemu inapigwa pigwa hizo. Maliza haya.
Kinubi chenye sauti nzuri
Mpe maiki. Kinubi unajua?
Kinubi najua.
Maliza haya.
na kinanda.
Safi.
Pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbala mwezi,
Naam. Tena hii wanaambiwa siku moja, hiyo siku ya kuimba ni wakati wa nini?
mbala mwezi, sikukuu yetu.
Maliza haya. Tena ilikuwa ni sikukuu ya wana wa Israeli. Safi.
Maana kuimba
Maana hiyo nyimbo.
kwa maana hizo nyimbo ni sheria kwa Israeli.
Naam. Mtamaki. Ni sheria ya Mungu kwa
Israeli.
wewe Mwisraeli. Dada. Dada. Wewe Mwisraeli.
No, mimi Mkristo.
Kidogo Kristo dini. Wewe kabila gani?
Mimi kivipi sasa? Kabila yangu. Oh, mimi ni Mkisii.
Mkisii. Hebu tuangalie kama unafaa kuimba, sawa eh? Mpe huyo Ufunuo 4:7-4 kwa ajili ya masala muhimu. Foki, fanya haraka kijana wewe, fanya haraka, umefika?
Ufunuo 7:4, kitabu cha Ufunuo 7 mstari wake wa 4.
Naam. Kisii, ukipata pale imeandikwa Kisii. Katika tena unaambiwa walikuwa wanaambiwa waimbie Mungu wa Yakobo, kabila 12. Anza ya kwanza.
Nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli, watu 144,000 wa kabila ya Yuda,
Safi. Maliza. Kabila ya Yuda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
wa kabila ya Rubeni, Wa Gadi, kabila ya Asheri, kabila ya Naftali, kabila ya Manase, kabila ya Simeoni, kabila ya Lawi, kabila ya Isakari, kabila ya Zabuloni, kabila ya Yusufu, kabila ya Benyamini 12,000.
12. Engeza na Kisii basi hapo 30. 13.
Na Kisii.
Na Kisii mpe maiki sasa. Unasemaje dada?
Hizo ni kabila za
10 na ngapi?
Kwa 12.
Walipewa amri ya kufanya nini?
Za kuimba.
Ya kuimba. Sasa wewe unajua amri yako uliopewa? Dada, we amri uliopewa si ya kuimba. Unaambiwa kama unaamini Biblia ufanye nini?
Usujudu.
Na wana wa Israeli kabila 12 walipewa amri ya nini?
Ya kumwimbia.
Sasa wewe unasemaje, uko tayari kusujudu?
Kusujudu sikatai, Biblia yasema, lakini the same Bible pia yasema tumuimbie
Sheria kwa wana wa Sheria kwa wana wa Umeelewa eh?
Waisraeli.
Kuna swali lingine ya ziada? Waislamu wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Utapata madada, mandugu, wajomba, mababu pia wako hapo, wote utawapata. Wanakukaribisha kwa furaha. Dada, kusilimu maneno, unatamka maneno mangapi?
Naam. Mawili.
Hamna sijui kupelekwa sijui msikitini, sijui kuna mganga mmoja anavaa kanzu jeusi, sijui pale ndani ya msikiti sijui kuna dhabahu, sijui unaingishwa pale Fika pale buibui unaanza kwa kama vile Waislamu. Uislamu dini rahisi. Hamna kulipa sijui feni, sijui unataka kuokoka ulipe 500, hamna. Bure. Sijui muone sijui askofu sijui aje akukubalie uende ukatubu dhambi yako ulipe 1000. Uislamu bure, free. Maneno mangapi? Uko tayari?
Lakini niulize, jana kuna verse tulisoma hapa.
Uliza.
Wakati Biblia inasema kuna wakati Yesu aliingia, Yesu alienda akapata nyumba, I mean kanisani.
Ndio hii, wale msaidie. Nikusaidie.
Wale watu walikuwa wanauza kanisa.
Unajua hiyo andiko ama nikusaidie?
Sawa, mtaniambia andiko, lakini wacha kwanza nikuwe.
Naam, eleza.
Wakatoa zile vitu zenye walikuwa wanauza. Lakini huyo mwalimu alisema ati alitoa kila kitu na akauliza swali ati kukabaki empty. Ati ndio maana sasa msikiti hamna viti, hamna nini.
Kabisa.
Sasa zile vitu zenye walikuwa wanauza ndizo walitoa.
Na Yesu akapindua zile meza, sawa eh?
Kupindua, lakini kuzitoa alizipindua.
Hamna hata msikitini kuna mimbari. Unaweza kukalia ukauka.
Msikitini hakuna kitu.
Iko. Waislamu wangapi wanasema msikitini kuna mimbari? Iko ya kukalia. Iko. Nani alikudanganya? Tutaingia msikitini. Iko. Tena hiyo mimbari anakalia ule kiongozi. Wewe vipi? Kuna kiti nzuri tena imetengenezwa vizuri iko. Iko. Dada. Ila alikuwa kusudia hii Yesu. Ufunuo 1:9.
Mara moja
Fanya haraka baba.
Ufunuo ngapi mwalimu?
Ufunuo 9 11:1 thamani.
Ufunuo 11:1 dada. Maneno mazuri sana hapa. Inasema hivi, nikapewa mwanzi katika kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka
Allahu Akbar. Da, maliza haya.
Inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Inuka ukalipime hekalu la Mungu. Hiyo hekalu ndio ile Yesu ambaye kwamba alipindua mameza safi na madhabahu
na madhabahu na hao wasujuduo
Mpe maiki. Kumbe ndani ya hekalu watu wanafanya nini? Ndani ya kanisa ukisujudu, stage ya kwanza unakutana na msumari. Stage ya kwanza unakutana nini?
Hakuna msumari.
Kiti ya kwanza hapa, ya pili hapa. Mmeshikana hivi. Kisha ukitizama left amekaa dada mzuri, amekaa amepiga mini skirt. Mini skirt. Huko mbele kuna vidume mini skirt. Yaani hata hakuna, ukifanya hivi unamgusa mtu.
Lakini mwalimu, nikuulize, nisomee verse kwa Biblia ambayo inasema mseparate wanaume na wanawake, cause kuseparate kanisani Nyinyi mna separate kanisa ati msikiti wa wanawake na wanaume.
iko. Na ndio Biblia.
Sisi kanisani Mnaweza kujiseparate huku madada kule wakaka, lakini nyinyi ni separate kabisa, wanaume na wanawake
Tatizo kubwa, tatizo kubwa. Hizi nakwambia, hizi ni katika nguzo ambayo kwamba zilikuja na kanisa la Katoliki ili ya kuchanganya. Unaelewa? Hata mila zako wewe Mkisii, mila yako haikubali, mila za wazee wa zamani hazikubali mwanamke na mwanaume na mwanamke wakae pamoja. Lakini asikiza sheria ya Biblia, nisije nikakutiatia maneno 12 12 12 Zakaria.
Kitabu ni cha Zakaria. Hivi.
Naam.
Nayo nchi itaomboleza.
Safi.
Kila jamaa peke yake.
Kila jamaa peke yake.
Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
Safi. Peke Maliza.
Jamaa wa nyumba kidogo upepo kidogo. Jamaa wa nyumba ya Nathani peke yao na wake zao Peke yao.
peke yao.
Jamaa wa nyumba ya Lawi Peke yao na wake zao peke yao.
Naam. Naam.
Jamaa wa nyumba ya Shimei Peke yao na wake zao peke yao.
Safi. Naam.
Na jamaa zote zilizosalia,
Jamaa zote ukiangalia katika ramani ya Kenya, ya Israeli, jamaa zote zilizosalia kama ni Waluya, Wakisii, Wabukusu, Wajaluo, jamaa zote zilizobakia
peke yao na wake zao
peke yao. Mpe maiki. Umeona mafundisho ya Biblia tofauti na mafundisho ya kanisani. Katika nguzo ya Wakristo, nguzo saba mnayotegemea nyinyi, nguzo ya kwanza ni mnafundishwa kuwa hamfai kuuliza maswali. Ukiuliza maswali umepagawa na pepo mchafu. Dada, kusilimu tunakukaribisha. Wallahi tunakuhurumia. Okoa nafsi yako na moto wa Jahannam. Umesimama katika ukingo wa moto wa Jahannam. Maneno mangapi?
Mawili.
Na Waislamu wote wako tayari kukupokea. Tutamke. Alafu Waislamu wanaume kidogo, hata kama pia hiyo mipango mingine haiko sawa, hapa kuna vidume vizuri. Inshallah mimi Waislamu. Lakini msiangalie kwa sana, angalieni kado. Sasa maneno mawili unasemaje dada yangu? Maneno mangapi? Utasema nyuma yangu, sawa eh? Utasema nyuma yangu.
Hayo maneno
Eh?
Sema nini?
Maneno mawili nyuma yangu na kuwa Muislamu.
Ah, sijaamua.
Haya, mpe jamaa huko. Allahu Akbar.
Wawili.
Wawili, rudisha maiki huko. Kama wawili sasa kidogo samani. Dada, hatukulazimishi sawa eh? Nakupa dakika ngapi? Hebu fikiria sawa. Kama maneno ni ya sawa, hata Uislamu wenyewe unatuamrisha kuwa hamna kulazimisha mtu katika Uislamu, sawa eh?
Mwalimu, nikuulize. Ni sawa, ni kama crusade yetu pia huwa tunaambiwa kumpokea Yesu Kristo ni kuja uokoke ukiri dhambi zako, si ndio?
Ah?
Nakuambia hivi, ni kama pia sisi tuseme hii ni kama crusade yetu pia, vile unaniuliza pia sisi huwa tunaulizwa hivyo. Kama unataka vile unaniambia niingie Uislamu
Kidogo kwanza, kuokoka ni jambo jingine ambayo kwamba mnapakwa mafuta. Kuokoka hapa duniani hamna subutu. Kuokoka ni mwisho na unaokoka na moto wa Jahannam. Sawa eh? Usizubai, narudi kwako.
Haya. Weka pande hii kiti. Alafu huyu ndugu yangu anasema anataka kuondoka. Hebu muonyeshe maiki tu kidogo tusikie anasema nini.
Hebu mpe maiki. Mpe maiki kaka.
Ah, Paulo kuja.
Mpe aongee tu.
Ah, njoo pande hii Paulo. Njoo pande hii, wacha mambo yako Paulo.
Aketi pale Paulo.
Ah,
Hapa pia kuna wembe wa kunyoa ndevu pia. Kaa tu. Tatengeneza sunna inshallah. Haya, mpe mzee.
Paulo achana naye. Anakuja anaambia dada anaenda motoni. Bora kuambia tu.
Kwanza na mpe.
Ah, hebu angalia huyu jamaa hapa. Nataka na brother hapa, ananiambia naenda baharini sasa.
Haya, mpe maiki. Huko huko ndo kubaya. Kaka, unaitwa nani?
Ya.
Kimanga Fisherman mwenyewe, original classic.
Safi safi safi. Ehe. Ni wewe unasema ama ni kuna watu ndani yako wanasema?
Mimi ninasema kuwa leo nataka kusilimu niwe Muislamu kwa sababu mimi
Katika dini yoyote ile, yoyote ile,
Msitegemane na mtu anayekunywa mvinyo, msitegemane na mtu anayekunywa mvinyo.
lakini mimi mwenyewe nimeamua leo Muislamu.
5:11.
Je, leo nataka niwe kimanga mwenyewe, hai kilasi kifishamani.
Safi safi kidogo. Kimanga, Kimanga.
Ya.
Kimanga, wewe kijana mzuri.
Niambie.
Tena tunakupenda. Tungependa usilimu lakini kosa yako ngapi?
Na sijui.
Angalia.
Niambie la kwanza.
Kuna wasia tunapewa na Biblia.
Sema wewe.
Wakorinto wa kwanza 5:11, mpe huyo.
Mimi kwanza
Hapo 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 5:11 Wakorinto wa kwanza.
Sasa sisi tunafurahi sana wewe Muislamu.
Tunafurahi, tunapenda sana.
Hii Biblia kuna kitu inasema hapa, mtu iangalie kwanza.
Anasema anaitwa Kimanga Classic.
Inasema 15:11.
Naam.
Inasema hivi, hii ni Wakorintho wa kwanza 15:11.
Ehe. Ehe.
Inasema lakini mambo yalivyo, niliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Kama wewe sasa wewe ni ndugu, akiwa ni mzinzi
Safi. Kwanza kama akiwa ni mzinzi,
au mwenye kutamani
kama anatamani tamani, yani mtu mzinifu anatamani kila saa, safi.
au mwenye kuabudu sanamu
Tena kama anaabudu abudu sanamu, sijui sanamu ya Maria, mkatae mtu kama huyo, maliza.
au mtukanaji
Ehe, kama anatukana watu ovyo ovyo, usikubali.
au
Naam.
mlevi.
Kimanga, mpe maiki Kimanga.
Sijamaliza baba. Sijamaliza baba.
Maliza maliza.
Namaliza. Au mnyang'anyi.
Au mnyang'anyi.
Mtu wa namna hii
Watu wa namna hivi.
yaani mlevi na hawa watu wengine namna hii, hata msikubali hata kula na wao.
Sijui kibaka wa rongo. Mpe maiki. Mpe maiki. Kimanga Classic. Subiri kidogo Kimanga.
Dada anasema nyumba kwanza.
Mpe dada. Kimanga Classic hapo hapo. Hapo hapo. Hapa jua hapa. Hapa Kimanga tunampenda sana. Japokuwa hebu kidogo, hebu Islam, hebu tuine mkono.
nakuuliza swali,
Naomba Muislamu mmoja akamlie Kimanga Classic maji baridi. Nani atajitolea inshallah? Maji ya 20 baridi. Nani inshallah? Huko. Mletee maji baridi. She, mletee. Msiseme labda huyu huyu hivi hivi anaweza kuja maji baridi akalala leo, kesho akakuja akiwa fresh. Maji baridi Kimanga, Kimanga Classic. Maji baridi nzuri. Aya, dada uliza swali yako.
nakuuliza hivi, hayo maneno yamesomwa hapa ni ya ukweli, lakini huyu kaka anataka kusilimu saizi na unasema hawezi kwa sababu ya jambo moja, atakuwa ni mlevi.
Naam.
Na sasa kama hutamsilimisha ataendelea na huu ulevi.
Unajua kwa nini nimekataa? Nimekataa kwa nini? Mpe huyo maiki. Sura ya 5 aya 90 Qur'ani. Amri ya Mungu.
Dakika moja tu.
Ehe.
Haya, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
5:90 Qur'ani.
Haya, sikia jakata najua tunawapenda sana.
Tunawapenda, tunapenda wasilimu.
Sasa
Na wallahi kama tuko tunapenda wasilimu hatuje kuja mpaka hapa. Mimi hapa nikiwaonesha kuna makabari nitawaletea siku nyingine inshallah. Kwenye laptop tumesilimisha watu wanatembea uchi. Lakini jambo la kulewa, akikunywa hiyo maji inshallah baada ya dakika 10 tutamsilimisha. Sema inshallah. Hiyo maji baridi nzuri. Alafu angalia Kimanga. Kimanga Classic. Ukikunywa osha kidogo uso, kichwa, kabisa. Osha osha. Osha. Ikiondoka inshallah tunakusilimisha. Bora kusilimu bure. Asoma aya Qur'ani 5:90 alafu mpe.
haya inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Inasema hivi. Enyi mlioamini, bila shaka
Enyi mlioamini, bila shaka Mungu anasema tena haina wasiwasi, ni jambo la yakini.
ulevi na kamari na kuabudiwa, kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia kwa mishale na kupiga ramli, yani uchawi yani, na kwa vinginevyo, haya yote ni uchafu na ni katika kazi ya shetani.
Ulevi tena kamari. Safi. Mungu ametia tashdid. Anasema rijisun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kwanza ni machafu katika kazi ya shetani. Mpe maiki. Dada, dada, dada. Umeelewa dada?
Nimeelewa, mumemsomea saizi amejua.
Huyu usiwe na wasiwasi.
Msilimu kesho hata.
Hiyo maji baridi madamu amekunywa. Baada ya dakika 10 sisi tena sisi hapa tumesimama hapa. Tunajua wewe uko na ugonjwa gani? Yeye ugonjwa wa roho uko ndani. Yaani swali yako tunaweza kujibu vipi? Wewe usitufundishe. Huyo kaka akimaliza ile maji baridi baada ya dakika 10 kidogo akirudi katika system Akijua kuwa amepewa maneno gani, tunaweza kumsilimisha sasa. Akifika nyumbani anasema yani mioto ndoto zake zinamwonyesha kuwa leo nilitembea kwa watu wengi wakanitukana, na kumbe mlimpatia kilima.
Hapana.
Sasa leta swali yako.
Sisi kanisani wakati tunaitwa tuokoke uache dhambi, unaenda jinsi ulivyo, hata kama uko mlevi, uko vipi, uende hapo uombe ili uache.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Kwanza kanisani kuna mambo mangapi?
Matatu.
Mimi si ya kwanza, wewe leo nyumbani ukifika, umetoka umechoka hapa kitandani, utavua kiatu ama uvui?
Kiatu.
Kitandani.
Utakuwa ulali na viatu.
Kwa nini? Sababu gani inakufanya uvue kiatu?
Maana utachafua kitanda. Utachafua kitanda huwezi.
Na ukichafua itakuletea madhara, si ndio? Na kanisani, nyumba ya Mungu,
Sisi tunaingia kanisani na viatu, lakini pale kwa madhabahu
kidogo kitanda unafanya nini?
unatoa viatu.
Na kanisani
Hauvui viatu
kidogo. Sasa kitanda na kanisa yenye thamana mbele ya Mungu kitu gani?
Ni kanisa la Mungu.
Kwa hiyo kitanda ni baada ya kanisa.
Hapana. Kanisa kuna pale mbele madhabahu ambapo ni mahali pa safi ya Mungu.
Kanisani nyumba ya nani? Unaingia na nini?
Viatu.
Kwa nini? Hebu nichukue andiko la mwisho alafu nimkaribishe mwalimu wangu Anwar asije kanipiga ngumi. Unajua maiki kitamu. 3:3 Kutoka.
Mwalimu usafi
Kidogo hapo hapo alafu mpe huyo 3:3 kitabu cha Kutoka. Alafu nimpe Anwar asije kanirukia. Naambiwa wewe mwalimu, unajua hii maiki tamu. Tena sisi wahubiri, ukikaa siku tatu bila kuhubiri vile unakuwa mgonjwa. 3:3 mzee baba.
Naam, nakusikia baba.
Kutoka.
3:3. Haya. Sikiza dada. Ndio Mungu lazima uwe mambo yote iwe sawa sawa. Inasema hivi. Inasema Musa akasema, tageuka sasa niyaone maono makuu ya haya makubwa,
Naam. Hapa Musa anazungumza hali ya kuwa yuko juu ya mlima wa Sinai huko aliposemezwa na Mungu. Anasema sasa nitageuka niyaone maono ya Mungu.
kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
Safi.
Bwana alipoona kuwa amegeuka ili amtazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti,
Maliza. Baadaye Mungu akamuita
Musa, Musa,
Musa, ya Musa, ya Musa, e Musa, e Musa.
mimi hapa.
Mungu anaambia mimi hapa. Musa alikuwa anasikia ile sauti ya Mungu, anamtafuta Mungu. Maliza haya.
Naye akasema,
Musa akasema nini?
na Mungu akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Naam. Mpe maiki. Kwa hiyo kwa mafundisho ya Biblia, sehemu takatifu ni sharti uvue nini?
Viatu.
Kanisani takatifu ama ni sehemu najisi?
Mahali patakatifu. Mahali patakatifu.
Na mnaingia na nini?
Viatu.
Hebu Ustadh Anwar, hebu njoo kidogo useme naye kidogo inshallah. Alafu kuna Kamanga Classic hapo na kuna ule Ustadhi Paulo, sijui tumuite ustadhi. Unajua pia siku hizi hata nguruwe wanaita ustadhi, sijui Kitimoto, sijui ustadhi, sijui Ustadhi Ali, nguruwe anaitwa Ustadhi Ali. Kwa hiyo ule pia kuna kidevu, naona kuna suna nzuri, utasema naye inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada, habari yako?
Nzuri.
Kwanza hatukatai kumsilimisha huyu ndugu yetu, ila akisilimu akiwa mlevi huenda ikawa sio maamuzi yake ni ile pombe, na ikifika kesho atakuja tena akiwa mlevi anasilimu. Kwa hivyo inaweza kuwa anasilimu kila siku. Sasa tunasubiri pombe yateremke, aache ulevi, asilimu akiwa ameamua, ili akiingia katika Uislamu aingie akiwa mzima.
Sawa kabisa mwalimu.
Sawa? Sasa tunampa muda na amekunywa maji baridi ili atulie. Akishatulia baadaye tunamsilimisha. Sawa? Sasa wewe ambaye uko sawa na una akili zako fahamu, hujapita popote, ndo tunakufundisha, tunakufahamisha. Mfano madam, wewe unamfuata Yesu, kweli uongo?
Ndio.
Kweli.
Unamwamini Yesu, si ndio?
Namwamini.
Hata sisi Waislamu pia tunamwamini Yesu. Sawa?
Sawa.
Sote hapo tuko sawa. Ila tofauti iko hapa. Yesu tunamwamini sisi ni Yesu tunamfahamu tangu zamani kabla kuzaliwa. Wewe unamfahamu Yesu?
Namfahamu.
Alizaliwa na mwanamke aliyekuwa anaitwa nani?
Mary.
Mary. Unamfahamu kisa cha Mary? Mary alikuwa na baba na mama, sawa? Unawafahamu babake na mama yake? Huyu Mary sasa, huyu Yesu bado kabisa. Sasa huyu Mary sasa Mariamu, unafahamu babake? Kama hujui sema sijui, sawa? Sawa? Unafahamu?
Nawafahamu lakini nimesahau majina zao.
Oh, unawafahamu lakini umesahau majina zake. Je, wametajwa katika Biblia?
Wametajwa.
Hawakutajwa. Hakuna sehemu imetajwa baba yake na mama yake Mariamu. Lakini ukiangalia katika Qur'ani tunaelezewa babake Mariamu anaitwa Imran na mama yake anaitwa Mama Hanna. Hawa wawili walikuwa wote wawili hawana watoto. Mama Hanna akamwomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto, kisha huyu mtoto amchukue ampeleke msikiti, yani hekalu ya Suleimani. Sawa? Akimpeleka huko ili awe mtumishi wa msikiti huo. Sawa? Akamwomba Mungu akapata mtoto, akapata mimba. Alipozaa akaona kwamba amezaa mtoto wa kike badala ya mtoto wa kiume. Tena akamlalamikia Mungu akasema, mimi nilitarajia mtoto wa kiume ili aende msikitini akafanye kazi msikitini, lakini umenipa mtoto wa kike, si sawa na mtoto wa kiume. Lakini baadaye akampa jina ya Mariam, maana yake mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ndo Mariam akapatikana, akalelewa na Zekaria. Sawa? Akahifadhiwa katika msikiti, akawa amelelewa. Sasa huyu Mariamu sasa ndo tumfahamu, ili tumfahamu nani? Yesu. Sawa? Sasa tuanze kumfahamu Mariamu. 16:16 kitabu cha Qur'ani. Sasa sikiliza Qur'ani, habari nzito inazungumzia Mariamu kabla hata hajamzaa Yesu. Anazungumziwa historia ya Mariamu. Sasa nyinyi Wakristo mmekuja kumfahamu Yesu baadaye tu. Kisha tatizo nyingine
Qur'ani 19:16
ndiyo
inasema hivi, Kibaka anasema wewe bwana umempishia kona bwana, anakwenda kwenda baharini akiwa Muislamu.
ataenda tu.
Teta sana Kibaka.
Msomee 19:16 Qur'ani. Tumuonyeshe dada yetu kuhusu Mariamu. Soma.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo.
Namtaje Mariamu kitabuni humo.
Kwanza dada yangu, Mtume Muhammad anaambiwa mtaje Mariamu katika kitabu cha Qur'ani. Endelea.
Alipojitenga na jamaa zake,
Tunaambiwa huyu Mariamu alijitenga na jamaa zake,
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti,
akaenda mashariki huko msikiti.
Na akaweka pazia kujikinga nao.
Mpatie. Tunaambiwa na Qur'ani kwamba Mariamu ameelekea wapi? Msikitini, sawa? Na Qur'ani nzima mwanamke wa pekee aliyetajwa kwa jina ni Mariamu tu. Qur'ani nzima. Tena Qur'ani nzima ina chapter nzima inazungumzia Mariamu, inaitwa Surat Maryam. Yaani chapter kinazungumzia Mariamu peke yake. Unaona? Yaani amepewa jina ya Mariamu, yani chapter nzima imepewa kwa jina la Mariamu. Na mama yake mtume alikuwa anaitwa Amina, wala katika Qur'ani hakutajwa kwa jina. Lakini hii ni habari tunapewa na Mwenyezi Mungu. Sio Muhammad anataka yeye, bali ni Mungu anataka, ndio ujumbe unapewa. Mariamu ameelekea wapi?
Msikiti.
Mtu anaenda msikitini, dini yake ni dini gani?
Uislamu.
Kumbe Mariamu tunaambiwa na Qur'ani alikuwa dini gani? Muislamu. Na ukiangalia zile picha za Mariamu wanazoziweka, amevaa hijabu, sawa? Yani amejifunika, sawa? Ama amevaa miniskirt. Ushaona Mariamu amevaa miniskirt?
Hapana.
Hapana, amevaa kama dada wa Kiislamu. Kumbe Mariamu katika picha anaonekana nani?
Tambo.
Ndio mavazi za kitambo mpaka sasa hivi. Mpe huyu Mhubiri 1:8. Msome Mhubiri 1:9. Mungu anasemaje kuhusu watu wa zamani?
Mwalimu, maajabu ya Rahmani, Paulo ndio anafilisika, anasema nini? Katika Qur'ani kuna suratul Bilqis.
Soma.
Bilqis, suratul Bilqis.
Soma.
Inasema yaliyo kwako ndiyo yatakayo kwako,
Mungu anasema yaliyo kwako zamani ndiyo yatakayo kwako, na yaliyotendeka zamani, watu walivaa mavazi aina gani?
na yaliyotendeka
Ndiyo yale yaliyotendeka zamani ndiyo yatakayotendeka.
yatakayotendeka.
Endelea.
Hamna jambo juu chini ya jua.
Mpe. Mungu anasema yaliyokuwepo tangu zamani ndio yatafanyika nini? Yataendelea kuwepo, sawa? Wala hakuna jambo jipya chini ya jua, sawa? Kwa hivyo kama Mariamu alikuwa anavaa mavazi hayo ambaye Mungu alimwamrisha avae, ndio inafaa sisi pia tuvae kama hayo, sawa? Sasa tuangalie, je, Biblia inakubali tuvae ama tusivae? Mpe huyu Wakorintho wa kwanza 11:5 inasemaje wanawake kujifunika kichwa na pia kujisitiri? Nataka nikufundishe kwa mujibu wa Biblia uone kwamba Mariamu alikuwa Muislamu na wewe uwe kama Mariamu. Ukishakuwa Muislamu unakuwa kama Mariamu. 11:5 mstari wake wa 5. 11 mstari wake wa 5.
Inasema hivi.
Ndio?
Bali kila mwanamke,
Tena Biblia inaelekeza, inasema bali kila mwanamke
bali kila mwanamke asalipo
asalipo
au anapohutubu
au anapoongea na watu, yani kama hata kuwa amefunika kichwa chake,
bila kufunika kichwa chake, hiyo aibisha kichwa chake.
tunaambiwa ni aibu kwa Mungu, haifai. Mwanamke anafaa kufunika kichwa chake. Timotheo wa kwanza 2:11.
Ishdadi mingi mwalimu. Timotheo wa kwanza 2
2:11. Ndio dada yetu tunamfundisha, tuone kama ataingia katika Uislamu.
Timotheo wa kwanza 2:11 inasema hivi, nishafika kwenye kuandika na kusoma, inasema mwanamke na ajifunike katika na ajifunze katika utulivu, aketipo kwa kila namna.
Ndio? Ehe. Mwanamke. Endelea. Ehe. Endelea.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Hey. Enda 8.
8 inasema hivi, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Ndio. Ehe. Basi nataka wanaume. Mungu anasema anataka wanaume wasalishe kila mahali. Ukiona mwanamke anasalisha kanisani, ujue anafunja amri ya Mungu. Ni wanaume wanafaa kuongoza ibada zote kanisani, msikitini. Kwa misikitini tumetekeleza sheria kama hii, wanaume ndio wanaongoza ibada. Endelea.
Alafu mimi nashangaa sana mwalimu, yaani mtu kama vile Paulo ndevu yake nzuri hivi mwanamke anaima mbele yake huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Hey. Huku. Hey. Endelea. Endelea. Ehe.
Hivyo hivyo mwanamke
Hivyo hivyo mwanamke
na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
pamoja na adabu nzuri anayo.
mpatie. Biblia inatuelekeza kwamba mwanamke afinike kichwa na ajisitiri kwa mavazi mazuri, sawa?
Hapo nimekubali.
Umekubali, sawa? Sasa hivyo ukijifunika na ukafunika kichwa ukakaa kama Mariamu ama dada wa Kiislamu, watu watasema umeingia katika dini gani?
Niulize mwalimu, ndio
Ndio nakuuliza hivi, wewe watu wakikuona umejifunika kama mwanamke wa Kiislamu, ukafunika kichwa na ukajisitiri mwili mzima kama dada wa Kiislamu kwa maelekezo ya Biblia, watu watasema umeingia katika dini gani?
Uislamu.
Uislamu. Kumbe Biblia inakuelekeza ukuwe nani?
Biblia inasema hivi.
Biblia inasema. Kwa hivyo ukitekeleza amri ya Biblia utaonekana umekuwa dini gani?
Uislamu.
Muislamu. Tena Yesu anataka wewe pia uwe Muislamu kabisa. Mfano dada yangu, rafiki yangu, keti chini. Dada yangu, mfano umekosana na mume wako, ama umekosana na mtu katika familia, ama umekosana na mtu wa nje. Jambo la kwanza mnaenda makotini, si ni kweli? Sawa?
Sawa.
Lakini Waislamu hawaendi makotini, wanaenda kwa kadhi.
Kadhi.
Kwa maana kadhi ni Muislamu.
Uislamu.
Ukiona mtu anaenda kwa kadhi, unajua kwamba huyo mtu amekuwa dini gani?
Uislamu.
Mpe huyu Yesu anasemaje? 5:25 kitabu cha Mathayo. Ndio tunamalizia hivyo.
Ndio tunamalizia aya ya mwisho 5:25 kitabu cha Mathayo.
Alafu mwalimu, ole wake Paulo amepata mwalimu leo.
Hey, Paulo ndio hivyo.
Ashapata mwalimu hapa juu ya meza.
5:25 kitabu cha Mathayo
5:21 inasema hivi.
5:25.
5:25 inasema na kusoma na kuandika.
Hey. Ehe.
Patana na mshtaki wako
Yesu anakuambia dada yangu, patana na mshtaki wako upesi.
upesi, wakati wako pamoja naye njiani,
Ehe. Wakati pamoja naye njiani.
yule mshtaki asije akakupeleka kwa polisi.
Shehe, muda huo yule mshtaki
Inasema yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi.
Yesu anasema huyo mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, naye kadhi akakupeleka kwa askari, naye askari akakutupa gerezani.
Akakupeleka kwa polisi na polisi kwa gerezani.
Mpatie.
Hizi Biblia za mpya mpya zinanyofolewa tu.
Unasikia dada yangu? Yesu anasema patana mshtaki wako upesi wakati upo pamoja naye njiani, isije huyo mshtaki akakupeleka kwa kadhi. Sawa?
Ni sawa mwalimu, lakini nisikize na mimi kidogo.
Na kusikiliza.
Hizo nini? Acha niseme.
Sema tu.
Hizo stori za mavazi na kila kitu ni sawa.
Na
Lakini pia the same Bible inasema mavazi sio kuingia mbinguni.
tutakuja hapo.
Ninaweza kuja hapa na mikakati yangu niko mlevi, lakini kule
Kwa hivyo unafaa utembee uchi, sawa?
sema hivyo. Mungu anaangalia roho yako.
Mungu anaangalia roho na mwili na kila kitu chako. Kwa sababu gani? Ngoja nikueleze dada yangu. Mfano umevaa mini sketi, sawa? Kisha top ukavaa top ndogo tu, sawa? Maziwa yote yako nje, sawa? Ukamwonyesha mwanaume akakutamani, sawa? Akakuzini, sawa? Sasa nani ameleta matatizo yote? Ni wewe kutovaa vibaya. Lakini leo ungevaa kama mwanamke wa Kiislamu, mwanaume angekuheshimu kwa sababu umevaa mavazi ya heshima.
Mwenye makosa ni huyo mwanaume, maana
Si makosa yule mwanaume, ni wewe umevaa vibaya. Ndio maana raping cases zinazidi kwa wanawake wa Kikristo kuliko wanawake wa Kiislamu.
Mwalimu, alafu mfano kidogo, inzi huwa anadondea dondea kwa ile ndizi ambayo kwamba haina maganda.
Hey, haina maganda, ile imefunikwa.
Makosa ama ni ndizi ni
Ni ndizi yenyewe imetolewa maganda. Mpatie kwa dada yangu. Dada yangu, tutakuja kwa hiyo mavazi tumezungumzia.
mwalimu, nikikuja hapa na miniskati yangu, yule dada akuja amevaa vizuri, lakini anafanya makosa mengine na mimi nifanye
Mavazi haya, baada nyingine, ngoja nikuonyeshe nyingine.
makosa.
Dada, mfano umeona kijana anatembea amevaa shoti, sawa? Kisha juu hakuvaa t-shirt, sawa? Watu watashughulika kumwangalia? Hapana, sawa, huyo ni mwanaume. Je, akitokea mwanamke amevaa shoti juu pia hakuvaa kitu, watu watashughulika kumwangalia?
Watamwangalia.
Kwa nini hamwangalii huyu mwanaume, wanamwangalia mwanamke? Kwa sababu mavazi ya mwanamke yanachangia maadili kuzorota na kuharibika. Ndio Mungu anasema mwanamke ajisitiri ili watu wasipotoke katika maadili.
Ni sawa,
Sasa ni heshima, ukivaa vizuri unachangia maadili yanakuwa mazuri zaidi, kwa sababu mtoto wa kike ndiye anayechangia maadili ya dunia na ya society. Mwanamke wa Kiislamu akikaa katika mavazi ya kiheshima, watu wote wanakaa katika heshima.
nimekubali mwalimu, lakini huyo Mungu pia anaangalia roho yangu.
Hiyo tunakuja kwa Yesu. Sawa, tutakuja kwa roho. Yesu anasema ukikosana mwenzako uende kwa kadhi, sawa?
Uende kwa Muislamu ndiye anaenda kwa kadhi.
Kadhi, sawa? Yesu amesema patana mshtaki wako upesi wakati uje naye njiani, asije akakupeleka kwa kadhi, sawa?
Sawa.
Kumbe Yesu anatambua kadhi, sawa? Wewe ukienda kwa kadhi ukatekeleza amri ya Yesu, utaonekana umekuwa dini gani?
Muislamu
Kumbe Yesu anataka uwe nani? Kuwa Muislamu maneno mangapi?
mawili.
Ya kwanza kumkubali Mungu, sawa?
Hiyo
Ya pili kuwakubali manabii wote, yani mafundisho ya manabii nakubali na natekeleza, sio kukubali maneno, kukubali kwa kutekeleza. Ndio maana Waislamu wanakubali mafundisho ya Mungu na wanatekeleza. Nyinyi Wakristo mnakubali mafundisho ya Mungu lakini hamtekelezi. Siku mtakuja kutekeleza mafundisho ya manabii mnakuwa Waislamu. Ndio maana nakwambia kuwa Muislamu ili utekeleze mafundisho ya manabii. Uko tayari kutamka maneno hayo mawili ili utekeleze mafundisho ya manabii?
lakini huwa nakubali maneno ya Biblia.
Ni hiyo hiyo tu ndio utaanza kutekeleza sasa. Wakristo tatizo lenu ni moja tu, mnakubali Biblia lakini mafundisho yake hamyatekelezi. Siku mtayatekeleza mafundisho ya Biblia mtakuwa mshakuwa Waislamu. Sasa wewe ukishakuwa Muislamu, maana yake utaanza kutekeleza mafundisho ya manabii.
Mfano, utakubali kadhi, utavaa kama mavazi ya Kiislamu, yani madada ambao wa Kiislamu wanavyovaa, unakuwa Muislamu, unafuata mafundisho ya Biblia. Unasujudu, maana yake Biblia ikafundisha. Unafunga, maana yake Biblia imefundisha. Unanielewa? Unasali kwa siku mara 5, ndio Biblia imefundisha. Yesu alikuwa anaomba Mungu alfajiri, adhuhuri, alasiri, jioni na usiku. Zote ziko katika Biblia na nitakuonyesha. Ukishayatekeleza unakuwa Muislamu. Uko tayari
Nimekubali hayo mafundisho yote, lakini
kutekeleza? Uko tayari?
sijaamua mimi kwa.
Kumbe hujaamua kutekeleza mafundisho ya nani?
Mafundisho nimeyakubali, lakini
Kukubali sawa, kutekeleza basi inshallah uje kesho shehe wangu hapa.
Dada, nataka uchukue ahadi kama ya jana. Jana ulichukua ahadi, leo umetimiza. Tunaomba tuwe na wewe kesho tena. Unasemaje? Mungu akituamsha salama. Unasemaje? Utawahi?
Mungu akipenda nitakuwa.
Promise.
Mungu akipenda nitakuwa.
Inshallah Mungu atapenda. Sema inshallah.
Inamaanisha nini?
Mungu akipenda.
Oh, inshallah.
Sawa sawa. Haya, mpatie huyu brother huku. Nafikiri ndugu yangu, ndugu, umetulia kidogo?
Wakati wote mimi nimetulia.
Sawa kabisa. Umeamua kuwa Muislamu.
Nimeamua wakati nilipokuja hapa.
Ndio. Sasa sema hivi.
Nije hapa.
Sema bismi. Ndio nakusilimisha hivi.
Sema nini?
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Mwalimu.
Ampe mwalimu.
Huyu anafanya kama mchezo.
Anaweza ondoka hapa mwalimu agongwe na gari pale, sisi tuwe masuli mbele ya Allah. Ameamua. Sisi tunampa ujumbe, au sivyo Waislamu? Tunampa wama alaina illa albalagh. Swende bwana.
Asante sana bana. Mimi vile nilivyokuja.
Wacha nimekuelewa. Sema bismi, taka tuende kusali.
Huyu anasema nataka
Haya, sema bismillah.
Mchezo basi.
Sema bismillah. Inshallah rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim fatub alaina innaka anta tawwabur rahim allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Naona Jatelo na mwenzake Morris wako pale. Mje kesho, meza ni yenu sasa kina Morris. Najua nyinyi hamtaki watu wasilimu, lakini haina shida. Karibuni sana kesho.
Kidogo ni wajibu. Ndugu zetu Waislamu, si makosa yetu kufunga muhadhara wakati kama huu. Kulingamana na sheria ya serikali, permit yao inatuambia saa 12 kwa sababu ya usalama. Kwa hivyo mtuwie radhi, tunawaambia Wakristo muje mapema sana. Ni ngoje saa 12 alafu mkaja mkajitia mna maswali. Kwa hivyo inshallah ndugu zetu Waislamu, maneno ni hayo inshallah.